Tunakuja hapa basi upande wa JKIA, Jomo Kenyatta International Airport. Kumbe jamaa ndio huyu alikuwa anaenda upande basi wa Sonurua. Kumbe ni jamaa fulani na kwa ara zenye wizi. Kumbe kufika ara zenye wizi alipokea basi mawasiliano na akaambiwa basi jamaa kwa jina kwake basi Pari ameweza kukuingilia.
Off your mobile phone.
Oh, tafadhali zima simu. Hostess akamwambia hivyo, akamwambia dakika moja. Jamaa kuona ndege limeamua kuenda. Okay, excuse me madam. Weka chini, ndege inaenda. Sasa jamaa akaona ataenda na basi aja, amesikia kwamba Pari amekuja. Sasa jamaa aliamua kuunda plan mara hiyo hiyo. Jamaa akaenda kwake basi Venticat. Aliamua kuweza kuunda plan. Kaa chini wewe. Nasikia ni kama sina roho. Ati hana roho. Akaanguka chini. Oi, rudisha dinga, rudisha chopa haraka haraka. Sasa pilot akakuja basi kwa contact basi kule bila shaka pale control room, akasema basi chopa inarudi kwa sababu ya medical emergency. Sasa wakabeba jamaa haraka haraka. He, huyu mtu sasa anasema hana roho, roho amepeleka wapi? Sasa jamaa kufika hapo, ngoja kidogo, simamini hapo, roho yangu imerudi.
അവിടെ നീ
Angalieni niko vizuri, roho imerudi. Ai. Niko sawa, niko sawa, niko sawa. Asante Mungu, asante Mungu nimerudi. We, kuja hapa.
ഞാൻ പൊക്കോളാം.
Akili yangu ni 75. Kuja hapa.
70.
Polisi! Akasikia polisi akachomoka bio. Karuka. Wanaita polisi wamkamate. Jamaa akachomoka fasta fasta, na hii yote anafanya kwa sababu amesikia kwamba Pari yuko mahali fulani wa fulani. Kuna jamaa ambaye alimpigia mawasiliano akamwambia basi Pari yuko mahali fulani wa fulani. Jamaa akashindwa, hai. Jamaa akashindwa ni nini baya na bako kinakaa kuendelea. Lakini jamaa alikuja inda kutoka nje. Abande ni kitu gani kinaendelea? Unataka kutoa kitu kidogo ama namna gani? Akapata hapa jamaa anaitwa Mr. Rambarao.
അവനെയാ രമ്പാ
Mr. Rambarao, unajifanya wewe ni Rambarao, kuja tuende unipeleke. Akakuja basi, kumbe ni jamaa wa taksi.
കൊല്ലു.
Akamwambia nataka unipeleke mahali fulani fulani. Sasa hivi nataka ni mimi nipeleke hivi ni fulani. Sasa hii ni mahali inaitwa aje? Sasa alimpigia jamaa fulani mawasiliano, jamaa kwa jina la kwake ukilipenda basi Senthil mawasiliano.
പറ വെങ്കട്ട്. 5 minute ഞാൻ
Akamwambia basi Pari amekuja, ninapitia hapo kwako manyumbani kwa kuchukua mwanzo. Pari inaonekana amekuja na ako mahali fulani wa fulani.
വന്നിട്ടുണ്ടെന്ന് പറഞ്ഞു.
Jamaa akastuka ati Pari?
8 മണിക്ക്
Akamwambia ye Pari yuko mahali fulani wa fulani na nakuja kukuchukua, twende tumuone Pari. Jamaa kusikia ni Pari.
അതിനൊക്കെ പിന്നെ പോവാൻ, വേഗം വാ.
Na huyu Pari amepotea zaidi ya miaka mingi. Jamaa aliamua kuchomoka. Akakuja akaingia pale akavaa mavazi, kumbe alisahau kuvaa ngodha. Sasa bibi yake ndio huyu alikuwa anafanya basi zile morning routine, lakini sasa anataka kumwambia jamaa umeacha ngodha. Ni nini?
എന്താ
Ni nini wewe?
Socks?
Ni nini?
വേഗം വരാം. Okay, കാര്യം പറയാം.
Wewe ni nini?
By.
Hujavaa suruali. Aya, jamaa akachomoka nje. Sasa jamaa kuchomoka nje, sasa jamaa ndio huyu. Sasa ako kwenye college, watu wanashia hai. Huyu naye hajavaa suruali. Kumbe basi yule Mr. Rambarao alikuja akamchukua. Sasa mnataka niwapeleke wapi?
ഇടിയില്ലേ
Akamwambia tupeleke basi pale KCC, KICC.
അതോ
Tunataka utupeleke basi pale KICC. Jamaa akamwambia na wewe hujavaa suruali. Gai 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 gai. Sasa wameenda basi kwenye engineering college pale ambapo basi kuna kwanga na KICC.
Andhra
Wakaenda basi kwenye ile building ya KICC kule upande wa juu. Mr. Rambarao, hujanilipa pesa.
ചേട്ടൻ
Akamwambia wewe kaa hapa nakuja kukulipa. Sasa kidogo,
വണ്ടി വെക്കടാ.
ako wapi huyo mtu? Mr. Rambarao. Uko wapi sasa? Ulikuwa unichukue au umeenda wapi? Sasa Mr. Rambarao ilikuwa achukue mzee Kinuthia. Sasa ndio basi kwenye ile building ya KICC. Kumbe hapa kuna jamaa kwa jina la kwake basi James Ponte. Anaitwa James Ponte, yani James Bond wa India.
പറയടാ, ഭാര്യ എവിടെ?
എത്തിയോടാ മണ്ട ശിരോമണികളെ. I am back.
Ndio sasa anaita I am back. Mimi ndiye James Ponte.
ഭാര്യ എവിടാ?
Akamwambia wewe James Ponte ni nini? Angalia hapa. Sasa ukaona hapo kuna kamazi karembo. Hey, ni kamazi kazuri. Wewe si huyu mazi, angalia huko nyuma. Hiyo nyumba.
മണ്ട
Hiyo nyumba ni ya 1.4 billion.
എടാ
Niliwaambia nini? Ngoja kidogo. Swimming pool 7.6 million. Na ngoja kidogo. Sitting room imen cost 3.5 million.
new
Ngoja uone gari ya 27 million.
96 cc.
Hii ni iko na 120 cc.
കാരനെ പോലെ
Akamwambia wacha ujinga. Ako wapi basi Pari? Akamwambia kani mkumbuki. Ngoja niwaonyeshe. Akakuja akafuta hapa bila shaka pale kwa kitu. Unakumbuka hii siku September date 5 tuliweza kuaidiana kitu. Mnaona? Sasa akakuja basi akakumbuka kuna wakati ambapo waliteta juu. Siku moja nitakuja hapa.
Ambapo walikosana, akasema one day one time watakuja hapa na basi wataona nani bila shaka pale amekuwa successful.
ഞാനാണാടാ.
Kawaambia hivyo ndo tulikuwa tunaahidi hakuna mtu kama Pari. Acha ujinga wewe. Unadanganya Pari alikuja huku. Ni nini baya? Nini?
ഞങ്ങള് ഇവൻ പാന്റ് പോലും ഇടാ.
Ona huyu mpaka hajavaa suruali juu amesikia Pari amekuja, akakuja mbio mbio. Sasa unatufanyisha vitu kama hii.
കഥ
Eh? Ngojeni kidogo.
എനിക്കറിയാം.
Nyinyi hamjui.
ഞാൻ
Wacha hatujui nini wewe kurusha hapa chini. Pale pale pale. Wachana naye, wachana naye, wachana naye, wachana naye.
എന്തിനാ
Ni nini unatufanyisha kazi kama hii? Nilikuwa niende upande wa Sonorua. Umefanya basi ile plane ikaenda. Hiyo pesa ambayo nilikuwa nimelipa 120,000 zimepotea. Lakini jamani waambie basi Pari yako upande wa Shimla. Ako Shimla. Shimu shimu Shimla. Eh? Kusikia basi Pari yako Shimla, moja kwa moja akaamua kuchukua safari kuelekea upande bila shaka pale wa Shimla. The Three Idiots ikiwa ndiyo title ya Horror Cinema Three Idiots. Mpenzi mtazamaji, chukulia maposition kaseti kapriapa yote raha tuweze kuinyonya. Niambie basi unanitazama kwa wapi, majina yako ni nani, unanitazama kuona nani basi pale, na kila kitu kitakuwa kizuri. Remember kusubscribe kwenye akaunti ya kwangu. Make sure mtazamaji umefinya basi subscribe button, umeweza kusubscribe kwenye akaunti ya kwangu mwanzo. Basi kila kitu kiko chonjo, kila kitu kiko sambamba kabisa kabisa. Mtazamaji, umekuwa unatazama filamu za kwangu na bado hujaweza kusubscribe, what are you waiting for? YouTube najiita DJ Phoenix Movie. YouTube najiita DJ Phoenix Movies. Ingia pale YouTube, search DJ Phoenix Movie, utanipata pale basi kwenye YouTube account ya kwangu na kila kitu kitakuwa sambamba tena kitakuwa maridadi zaidi. Make sure umefinya ile subscribe button. Niambie unanitazama kwa wapi. Kuna watu ambao wanaitwa Joel, bila shaka pale ukiwa upande wa Malakisi. Kumbuka hawa wameamua kwenda basi upande wa Shimla ili waweze kumuona jamaa kwa jina kwake Pari. Asante sana. Kuna jamaa ambaye anaitwa Chege anatazama akiwa na familia kwake hapa na watoto wangu kwa jina kwake Besi Daisy. Tunafurahia movie yetu, kwa hivyo basi tuko ndani locked, na lazima niweze kusubscribe. Asante sana. Mtu ambaye anaitwa jina kwake John Mbuya anasema anatazama akiwa upande basi wa Kiambu, anasema show imeweza maridadi zaidi. Hapa basi tukiandamana na my introduction, tumie jumbe fupi nieleze unanitazama kwa wapi, majina yako ni nani, unanitazama ukiwa na nani? Na kila kitu kitakuwa sawa na kitakuwa shwari kabisa. Kuna ng'ombe hapa ilikuwa inavuka njia. Haya basi, kuna mtu ambaye bila shaka pale anaitwa ile kwake basi Esther kuchomoka pande wapi? Kinangofu anasema show imeweza. Kuna KK Kirigiti kuchomoka basi wa upande wa KK Kirigiti, ama ukipenda basi KK Money anatazama upande wa Thika, anasema kwamba show imeweza zaidi. Upande wa Meru, nani yule namba anatumia jumbe fupi anaitwa Gracie anasema show imeweza basi, asante tena maridadi zaidi. Aniambieni mnanitazama kwa wapi basi mtazamaji, kupitia ile nambari unaiona pale chini ya runinga yako. Make sure umesubscribe kwenye YouTube account ya kwangu pale YouTube at DJ Phoenix Movie, nami nitashukuru sana.
പേര് പോലെ
Ni hicho ndo ni kitu na ambacho ninataka kutoka kwenye, kwa sababu imenichukua wakati mwingi kuweza kukuandalia filamu na ambayo utaweza kuburudika na familia yako, lakini this time round, asante sana, nimekuletea filamu na ambayo basi uipendayo.
നമ്മൾ എന്തിനു
Na basi najua wewe unashangaa huyu Pari ni nani, na ambayo inafanya basi hawa wote wanaacha kitu chochote na ambacho walikuwa wanafanya mpaka wanakuja pale basi wa pili kuweza kumuona Pari, ingawaje James Bond alikuwa amewadanganya. Kumbe kwenye hii dunia watoto wengi wamezaliwa, na watoto wakizaliwa, kila mzazi anataka mtoto wake bila shaka pale akuwe basi mtu wa maana. Mzazi anataka mtoto akuwe basi pilot, mwingine anataka mtoto akuwe engineer, ile vile alikadhalika mwingine bila shaka pale akizaa mtoto anataka bila shaka pale akuwe basi na kazi na ambaye basi ni ya dhamana.
എവർ കൊടി
Lakini haujawahi uliza huyo mtoto na ambaye amezaliwa anataka kukua nini?
Number
Na sasa hapa tunakuja kukuingilia bila shaka pale Kajinga High School.
പേര്
Hapa mpenzi mtazamaji ni college, bila shaka pale ni Kajinga College. Sasa hapa kuna jamaa kwa kwake Sentimita alikuanga basi amekuja basi kukutana na jamaa kwenda kwake Vatican, na hii yote na kuonyesha kwa nini basi Pari ni nani.
ചെയ്യുന്നത് assignment copy.
Hii yote na kuonyesha Pari ni nani.
ഒരു minute, photo എടുക്കാനോ? എടുക്ക.
Akamwambia basi huyu ni sentimita, perimeter, perimeter na huyo ni kilomita.
mobile
Sasa akaanza basi kuweza kusema hawa umbwa wote basi wako na majina, na huyu jamaa kwa jina kwake basi sentimita ndiye aliweza kumuonyesha ara zenyewe hizi jamaa kwa jina kwake milimita, ama ukipenda basi manikutano. Akamwambia huyu ni jamaa kwa jina kwake basi Sentil.
Huyu anakaanga room 24 34, utakuwa unakaa na yeye hapa.
ബാഗിന്
Akamwambia asante sana kwa kuweza kunileta kwenye room, shika hii ni 1000, enda ununue kakitu.
എന്നാ
Akamwambia wewe unanipatia 1000, utajua huku ni college, ndio umeingia hapa unanipatia 1000 na kielele.
കേട്ടോ.
Sasa ikakuwa basi jamaa chomoke. Akaambia basi julikana. Na nyakati za usiku, kumbe basi kuna kuanga na sherehe ya kuweza kualika mamono. Na hapa kuna kuanga na jamaa kwenda kwa kigifudi kitogori, ndio huyu. Style ni ya kunyirimana. Sasa kumbe huyu huwa anamonolize wale wengine. Imagine anakukaribisha basi anakumonolize kwa kuwa umeingia basi ni ile Kajinga College. Yo, yeah. Sasa walikuja na unakuja hapa unatoa kinyasa na kisha bila shaka pale yeye anaona kinyasa na ambao umevaa. Lakini sasa mara ya kwanza jamaa kwa jina kwake basi ukilipenda basi Vatican aliweza kumuona basi Pari, huyu ndo ni Pari. Nani huyo? Kalabari VJ. Sasa na huyo basi James Ponde akamwambia na huyo mwingine, karibu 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 mno.
ആര്? ചേട്ടൻ
Asante sana. Shikamoo, marahaba. Nimekusamudi. Toa kinyasa. Jamaa akamwangalia ati anaitwa jina la kwake anaitwa Pari Panchavan Pari Vendrana.
ഒന്ന് വേഗം വന്നാ പാന്റൊന്ന് ഒരുക്കേ.
Akamwambia wewe, hii ni maji. Ni maji ambayo umenunua kutoka wapi? Hii ni maji ya dasani. Weka kwa mfuko. Akamwagia maji kwa mfuko. Just imagine. Hao wengine wakavaa kinyasa.
നനഞ്ഞ
Akamwambia wewe utajua hujui. Toa kinyasa. Toa kinyasa haraka. Imagine anamwambia basi atoe kinyasa.
All is well.
Akamwambia basi all is well. Ati nini?
ആണോ?
Oh, unijui wewe. Sikia.
James ബോണ്ടേ മനസ്സിലാക്കടാ,
James Bond. Kuja hapa.
എന്ത് ചെയ്യണമെന്ന് പറഞ്ഞു കൊടുക്ക്.
Take off your pants man or he'll piss on you.
Elezea huyu mimi ni nani? Akamwambia we huyu mtu ni hatari. Mimi kama James Bond nilikuja hapa. Huyu mtu ni hatari wa hatari.
എടാ
Aya, endelee kumuelezea, anamwambia toe kinyasa. Akaanza kumwambia, akaanza kumsomea story ya huyu jamaa.
ആരാടാ
Akaanza kumwambia hivi, we, nani amewambia mtoe kinyasa? Mvae, toeni kinyasa.
കാൽച്ചട്ട.
Sasa akamwambia huyu jamaa ni hatari, ungekuwa umetoa kinyasa mara hiyo hiyo. Huyu sasa ndo ni yule mono. Huyu ni waya. Awe. Wapi wewe?
തെളിക്കാന്നോ?
Nimekuambia wewe usicheze na mimi. Uona huyu mtu anacheza na mimi. Nimemwambia toe kinyasa. Kini kidogo. Ai, jamaa yuko. Kuangalia jamaa usio. Ndio huyo anaingia kwenye room na ambaye basi aliambiwa atakaa. Jamaa akakuja.
ആ നോക്കിക്കേ
Ole.
വാടാ.
Fungua hii mlango haraka. Gura mlango, fungua haraka wewe.
എന്തെങ്കിലും
Sitaki mchezo wewe mtu.
എന്റെ ഈ
Sitaki kujua wewe ni nani, fungua mlango haraka ama nikojoe hapa nje. Akaona watu wameanza kuangalia. Haya. Wewe fungua mlango. Wewe nimesema fungua hii mlango mara moja ama niingie nayo. Na hesabu 1 mpaka 10.
നിന്റെ
Usipofungua hii mlango nitakojoa hapa nje. Mara ni ya kwanza. Akaona watu wanaangalia. Moja. Haufungui. Mbili. Jamaa yetu akapiga hesabu akaona hapa kuna stima bash. Akajua hapa ataunda plan. Tatu. Fungua hii mlango haraka.
5
Nne. Fungua hii mlango wewe.
6
Jamaa akakuja akachukua stima. Tano. Wewe nitakojoa hapa nje. Jamaa akachukua kijiko akaweza basi kuunganisha na ile stima, kisha akaweka wamudhigidi.
9.
Sita. Ihi. Nani huyo anacheka? Jamaa akajua bila cheka pale itakuwa aibu. Huyu jamaa akikataa kufungua mlango. Wewe nitakojoa hapa nje. Jamaa akaamua kukojoa. Sasa kumbe jamaa alichomoa ile stima akawasha na kisha jamaa kukojoa. Alipigwa shock ya makagari. Jamaa alipigwa shock. Sasa watu walicheka. Jamaa akachomoka. Oi, sasa ile maisha ina gani? Wewe toka mbele yangu ama nikuweka ya mgongo. Acha nitoke. Watu walicheka. Ameishi kubasi kumonolize watoto hapa, leo hii alipata dawa yake. Ameishi kumonolize na watu walimwogopa. Jamaa akakuja akachukua chupa ya kwake ya dasani kisha akaamua kuchomoka. We na uwe sherie muna.
Of electricity.
Akaingia upande wa ndani na akafunga mlango. Wakati wenye huo alichomoka nje. Sasa tuchomoke ara zenye weze tukuweza kumpata basi Dr. Virus. Leo hii ilikuwa ni siku basi ya kukaribisha basi mamono Wanafunzi wapya basi pale shuleni. Ndio huyu basi jamaa kwa jina kwake Dr. Virus.
വിളി.
Na sasa Dr. Virus ni jamaa ambaye anatakanga basi akuwe mbele kama jamaa kwa yule mpishi kwa jina la kwake Kaparo. Mimi kama Kaparo ninakimbia shuleni. Kaparo akimpita na baisikeli anaharakisha. Ni jamaa ambaye atakangi basi kupoteza wakati. Kama tai huwa basi anajifunga design ya style kama hiyo.
സമയം
Kuandika anaandika na mikono miwili ndiposa asiweze basi kupoteza wakati. Kuandika barua anaandika mpaka kutumia miguu ili bila shaka pale a save time.
കാല്
Na kila siku anakuanga basi after lunch time huwa basi analeta mtu ambaye anamnyoa ndevu.
അതിനുള്ളിൽ
Ndio huyu jamaa basi Morgan kinyozi huwa basi ndo ananyoanga ndevu. Na Morgan kinyozi ni mwabaruya.
ഒന്ന്
Khanifu kucheko funywe kufuefu ndevu khanifuana hiyo.
എടുത്തോണ്ട് വരുന്നു
Na upande wa pili basi jamaa kwa jina kwake basi ukilipenda basi Milimita alikuja kuita wanafunzi wageni. Kabia kujani parade parade parade. Kumbe sasa huyu ni Dr. basi Virus anakuja kukaribisha wanafunzi basi wageni pale kwenye ile college.
Sir.
Wakati na ambapo basi watu walikuwa wana join college, asante sana. Akamwambia hii ni nini? Jamaa akasema hii ni ndege. Lakini jamaa alisema hii si ndege tu, hii ni cookbird.
മുട്ട
Cookbird huwa inafanya kazi ili kusurvive. Na kusurvive kwake inaweza fanya chochote ili survive.
പുറത്ത് വന്ന്
Huyu cookbird huwa anaingia basi kwenye nest na ambayo si yake. Kisha anataga pale mayai, na kisha mayai ya ile ndege zingine huwa anapasua. Akishaweza kupasua hiyo mayai, ile ndege nyingine wakati na ambapo itakuja itapata hapa kuna mayai na itaweza kudhani haya ni mayai yake. Kisha itakuja basi kulalia ile mayai, itaweza kuagua isipojua kwamba huyu ndege na ambaye basi amekuja kumzaa si ndege na ambaye ni watoto wake.
താഴേക്ക്
Akasema hapa kumekuja wanafunzi wengi, wengine walianguka mtihani, na sasa
ഓരോ വർഷവും IECക്ക്
ഓരോ വർഷവും IECക്ക് 4 ലക്ഷം applications വരുന്നുണ്ട്.
speech ambayo huwa anatoa basi ni speech tu ile moja na ambao kila mtu ameshika. Sasa kila mtu anakuanga ameshika ni ile speech. Unaona?
എന്റെ മകൻ, my own son, 3 വർഷം അപ്ലൈ ചെയ്തു. ഓരോ തവണയും പൊട്ടിയ മുട്ട പോലെയായി. Remember, life is a race.
Yale mwambie life is a race. Wengine wamekuja hapa kwa sababu tu ya kukaa shuleni ni kama daycare. Wengine wamekuja kupita mtihani. Na wakaribisha kwa hii shule. Wacha niwapatie story. Hii ni kalamu. Ilitumiwa pesa mingi sana kuundwa na astronauts. Kwa nini? Walikuwanga wanataka kwenda kwa moon kuandika bila shaka pale record.
ഈ space
Lakini walitumia hii kalamu kuunda pesa mingi kabisa ili waende kwenye moon. Kwa nini? Wangetumia kalamu ya kawaida ingetoa ink. Na mimi nilipatiwa hii kalamu kwa sababu mimi nilikuwa basi profesa. Na mimi tangu nianza kufunza kwenye hii shule sijawahi pata mtu ambaye nitawahi mtunuku hii kalamu. Nani anataka hii kalamu? Nataka mniambie ukweli.
നിനക്ക്
Nataka nipate mwanafunzi ambaye atakuwa profesa kama mimi na ambaye nitamtunuku hii kalamu. Nani anataka kunyakua hii kalamu? Nani anataka? Mara ya kwanza.
ഇതുവരെ എന്നെ പോലെ
Hii kalamu ni pesa mingi sana na inapatiwanga maprofesa peke yake.
കഴിഞ്ഞിട്ടില്ല.
Kama unataka kupata hii kalamu inua mkono juu. Watu wakainua mikono juu.
Good.
Ona? Watu wameinua mkono juu, lakini baada ya kuinua mkono jamaa yetu aliinua.
അല്ലേടാ?
Wewe kijana, nini ni mbaya? Si nimeambia watu waweke mkono chini.
Hands.
Weka mkono chini. Lakini jamaa yetu akasema niko na swali. Unasema hii kalamu iliundwa na pesa mingi na maastronauts. Mbona hawangetumia penseli?
പേന
Juu kalamu ni pesa mingi, mbona wangetumia penseli? Hai. Watu wakacheka. Lakini basi alishtuka.
എടാ, അവൻ നമ്മൾ വിചാരിക്കുന്ന പോലെയല്ല. ഇന്നലെ സീനിയറിന്റെ scene of ചെയ്തു, ഇന്ന് വൈറസിന്റെ വായിലും വിരലിട്ടാട്ടി. അവനെ നമ്മൾ നന്നായിട്ട് ശ്രദ്ധിക്കണം.
അത്രയും വലിയ മഹാനായ വൈറസിനെ ആപ്പ് വെച്ചല്ലോ. നേതാവേ, you are great. എന്നെ ഒന്ന് അനുഗ്രഹിച്ചാലും.
എഴുന്നേക്കടാ, എഴുന്നേക്ക്.
ഡാ, എഴുന്നേറ്റ് പോടാ. നിനക്ക് സ്കൂളിലൊന്നും പോണ്ടേ?
സ്കൂൾ ഫീസ് നിന്റെ അച്ഛനെ തരാ.
എടാ, അടിച്ചു നിന്നെ ഞാൻ പറഞ്ഞേക്കാം. പയ്യനാണല്ലോ എന്ന് വിചാരിക്കുമ്പോ.
ചെറിയ കുട്ടിയല്ലേ. എടാ,
Sawa, ikakuwa ndivyo hivyo mpenzi mtazamaji, nakwambia sasa jamaa yetu naye ndiye huyu jamaa kwa jina kwake basi kilipenda basi VJ.
നിനക്ക് ഏത് school uniform?
Alikuja basi akamwambia basi centimeter alimwambia mimi sina uniform, akamwambia shika hii pesa ununue uniform.
കണ്ടുപിടിച്ച
Akamwambia hii pesa yote, akamwambia hiyo nimekupatia, mimi kwetu ni matajiri. Lakini jamaa alisema yenyewe huyu jamaa kwenda kwake basi kilipenda basi Senthil wakiwa basi na jamaa kwenda kwake Venkat waliona yenyewe huyu jamaa ni jamaa mfiti kabisa.
അവൻ കൂട്ടങ്ങളിൽ
Sasa Ni mara ya kwanza ameingia kwenye college sasa hapa ni kutafuta rafiki.
പോലെ.
Sasa ni kwenye class ya physics. Ndio huyu basi teacher Kihara aliuliza swali, what is a machine?
Sir.
Jamaa akaamka, sikia.
നീ
Wewe, ni nini? Mbona unacheka cheka?
അല്ല sir,
Jibu swali. A machine is anything that make work easier.
തന്നെ
Hiyo hiyo. Hiyo peke yake. Amka uelezee machine ni nini? Mkubwa. Nilikuwa nataka kusema machine is anything that work. Amka. Machine is anything that make work easier using effort.
അതെ,
Like kama nini? Kama penseli ni machine. Ukienda pale kitabu, fan ni machine.
fine.
Tukutuku ni machine. Ukiangalia computer, simu ni machine. Anything that could make work easier. Ukiangalia kama zip, ukienda kukojoa unafunga, hiyo ni machine.
ഒരു
Wacha ujinga wewe. Nimekuambia ulisema machine ni nini? Unacheza na teacher Kihara. Jamaa akacheka. Akamwambia kaa chini, kijana mkosa adabu. Uko tu unafunga, unafunga, unataka tuone nini? Mnene, acha mimi niseme. Sikia sasa jamaa.
Of bodies so connected that the relative motions are constrained and by means of which force and motion may be transmitted and modified as a
We.
ഇത് കൊള്ളാമല്ലോ ഇത്.
screw enters or a lever arrested
Paka jamaa anasema si umeze mate.
a pulley about sits towards etc. Especially a construction more or consisting of a combination of moving parts,
Bla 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 bla. Jamaa alisema kitu na ambayo iko kwenye kitabu amecram.
levers, cams, etc.
Very good.
Perfect.
Mzuri sana, mzuri.
Please.
Si mnene. Unaona? Wanafunzi wazuri kama hawa.
ഇത്
Ni sawa, lakini mnene huyu amesema kitu ya kitabu. Na ukienda kwa mtihani unaelezea wewe.
മനസ്സിലാകുന്ന
Utabishana na mimi ama utabishana na kitabu?
പഠിക്കുന്നത് എന്താണെന്ന്.
Akamwambia mwalimu, lakini si ni hivyo, huyu amesoma ya kitabu na mimi nimeelezea kenye mtu ambaye anaweza elewa. Ukiuliza hata watazamaji amesema nini, hakuna mtu ambaye anaweza elewa. Kijana, usibishane na mimi. Lakini mimi nimejaribu kuelezea ili mtu basi aelewe. Nimesema machine is anything that make work easier. Toka nje. Hai? Mwalimu alimfukuza. Alimwambia toka nje. Unabishana na mwalimu wa physics. Teacher Kihara.
Combinations of
Chinga sana. Nani mwingine anajua machine ni nini? Lakini jamaa yetu alifika hapa akaona, oh, ni ya kusema ya kitabu. Yeye sasa alisoma kitabu ya mainjinia, sasa alirudi. Kijana, nini nakusumbua? Si nimekuambia uende nje. Akamwambia acha niseme. Sikia.
Summarize, organize, debated and explain information data related, non-related, hardbound, paperbound, jacketed, non-jacketed with 4-hour introduction, table of contents, index that are intended for the enlightenment, understanding, enrichment, enhancement and the education of the human, the sensory root of vision, sometimes touch.
We, mwalimu akastuka. Kila mtu alistuka kwa sababu hii ni kitabu ya physicians. Na jamaa, ulisoma wapi hiyo? Kwa kitabu. Si umesema tutoe ya kitabu, nilisoma kwa kitabu.
No, sir.
Sasa akacheka ati mwalimu alisema tutoe kwa kitabu. Kijana, usibishane na mimi.
Sir,
Nikamwambia mwalimu ni sawa, na mimi nimeona bila shaka pale kwenye hii klasi yako hatutawahi elewana. Mimi nimeamua niende juu hata hakuna kitu nanifunza. Akachomoka akaenda. Oh, lala yeye.
Outstanding.
Sasa alifika ara zenye hizi, kumbuka basi ni mwanzo mwanzo pale kwenye college.
അവന്റെ ചോദ്യം
Ni jamaa kwa jina kwa kipai.
ഉടനെ തയ്ക്കും.
Alright.
അവനതുമായി
Sasa ndio basi walikuwa anasoma basi mwalimu wa hesabu. Wewe angalia mbele funda hii, unaniangalia nini? Mwalimu alikuwa anafunza basi hesabu huku basi ni shule ya physics.
ഉണ്ടായിരുന്നു.
Kulikuwa hapa na jamaa fulani azinyeishi kwa jina la kwake basi ukilipenda basi
Excuse me sir.
Priya Dashra. Kumbe basi imefika wakati wa presentation zile mabidhaa ambayo mumeunda. Sasa huyo jamaa kuna kwake basi Priya Dashra alikuja kumwambia basi profesa, naomba unipatie muda juu recently nimekuwa mgonjwa na sitaweza fanikiwa ku present hiyo kitu ambayo basi ulisema kesho yake.
Hello
Lakini amwambia pigia babako mawasiliano.
മോനെ,
Alisema pigia babako simu. Hello. Huyu mtoto wako ni kama masomo imemshinda.
Engineer
Hawezi soma kwenye hii shule tena.
വെറുതെ
Kijana akashtuka. Kile pesa nimetuma tu shuleni asomeko.
ഞാൻ
Huyu mtoto hawezi soma kwenye hii shule. Kama kitu rais aliambiwa aunde, anasema tumuongezee siku.
പോലെ
On Sunday watu wanaunda vitu vinafanana hapa, ziko na mabawa, inakaa drone.
Very unrealistic.
Akamwambia sasa huyu kijana juu sasa hawezi soma kwenye hii shule, ni kijana ambaye anafanya shughuli ya kwake, anakosa kufanya mambo ya shule, na mtuma nyumbani.
Na unasikia huyu kijana yeye kwao ndiye amesoma yeye peke yake kwenye kijiji chao. Mzee alilia. Oi, sasa ni mambo inakaa pana.
ലെറ്റി
Kila kamwambia mdozi, si ati nimekataa, nimekuwa mgonjwa juzi. Na ndio maana nimekuja basi kukupatia basi hii bidhaa. Bila shaka pale uniongeze siku moja niweze kuimalizia kuunda.
കൊണ്ട്
Nishasema na nishasema.
പഠിത്ത
Lakini pale sasa mimi nitakuwa namna gani? Kijana, nimesema na nimesema. Enda uchukue vitu zako, enda nyumbani, umekosa kusoma kwenye hii shule. Kitu rahisi kuunda imekushinda. Lakini akamwambia sijanishinda. Ni wakati ambapo nimekuwa nao kidogo, kwa sababu recently nimekuwa mgonjwa na sijakuwa na wakati wa kuweza kuiunda. Muda collect on Sunday. Mimi on Monday nipatieni Sunday yote nitakuwa nimemaliza kuiunda. Lakini alikataa. Akamwambia chomoka hapa, nenda nyumbani, umeshindwa na masomo.
തീരാറായി.
Lakini kijana anashindwa sasa namna gani? Uye. Sasa kijana alishindwa itakuwaje?
ട്രാഫിക്കിന്
Sasa umeshindwa na masomo.
തീരാറായി.
Lakini kijana anashindwa sasa namna gani? Uye. Sasa kijana alishindwa itakuwaje?
ട്രാഫിക്കിന്
Sasa wakati wenyewe alitupa ile bidhaa, baada ya kuitupa bila shaka pale ile bidhaa jamaa yetu aliweza kuichukua. Akakuja bila shaka pale kuonyesha mabeshte za kwake ara zenye wizi, akamwambia huyu jamaa basi, kuna jamaa alikuwa ameunda hii bidhaa, kumbe jamaa yetu basi aliwezanga kuona ni ile bidhaa. Sasa akaipata ara zenye wizi, ndio hii sasa ara zenye wizi.
ആയിരിക്കും
Akamwambia kuna jamaa alikuwa anaunda hii bidhaa lakini alifukuzwa.
അവന്റെ
Sasa sijui tutamsaidia namna gani.
ഇതൊന്നും ആവശ്യമില്ല.
Oh, yeah.
അവന്റെ
Akamwambia wewe ni nini baya na wewe, fanya kitu ambayo imekuleta hapa shuleni. Lakini akamwambia basi kitu ambayo imenileta hapa shuleni ni moja kati ya hizi vitu na baadhi kwa hapa. Akamwambia itakuwaje sasa? Akamwambia nataka huyu jamaa ameunda drone lakini hajaimalizia. Sasa nataka tuweze kumalizia kuunda ni drone. Na usiwahi shindwa na kitu chochote. Ukiona kitu ni kigumu unaweka hapa mkono unasema all is well.
All is well.
Yes, all is well.
Swami പാര്യൻ.
Sasa kumbuka basi jamaa kwa kwake basi Senthil wakiwa basi na jamaa kwa kwake basi Ventikan walikuwa mabeshte.
Energy.
Na jamaa yetu kwa kwake Pari.
ഞങ്ങളുടെ നാട്ടില്
Akamwambia basi cheki.
കാവൽക്കാരനുണ്ടായിരുന്നു.
Jamaa yetu kwa kwake VJ ama ukipenda basi VJ.
All is well
All is well fuda.
ഇറങ്ങിക്കൊണ്ടേയിരിക്കും.
Akamwambia unasema tu hivyo na kila kitu kitakuwa sawa.
ഒരു ദിവസം നാട്ടിലൊരു മോഷണം.
Akamwambia usiwe na wasiwasi.
അതിനുശേഷം
Kila kitu kitakuwa kizuri kabisa.
അയാൾ എന്നും all is well all is well എന്ന് വിളിച്ചു പറഞ്ഞുകൊണ്ടേയിരുന്നു. ഇതൊന്നും അറിയാതെ പാവം ഞങ്ങൾ ഉറങ്ങിക്കൊണ്ടേയിരുന്നു. അന്നാണ് ഒരു കാര്യം മനസ്സിലായത്.
Oh, yeah. Mtazamaji, it took me a lot of time making this movie. It took me almost 3 hours watching it, 3 hours narrating it. Then it took me 1.5 hour.
വേണ്ടത്
Basi that is almost 5 hours kuweza kukuandalia picha kama hii.
വേഗം all is well.
Like mpenzi mtazamaji, to subscribe on my YouTube account, turn on notification if I upload another movie, the second part of this episode, to get notified kwamba nimekuwekea sehemu ya pili na kila kitu kitakuwa kizuri zaidi. Kwa hivyo kitu na ambacho ninataka kutoka kwenyu, make sure mpenzi mtazamaji umeweza kusubscribe na kila kitu kitakuwa kizuri.
വളരെ
Ikifika ni wakati wa hesabu, kumbuka basi shuleni kulikuwanga basi na walimu na ambao basi watoto na ambao wanaelewa, wengine hawaelewi. Kama huyu. Woi, kichwa ilikuwa kubwa. Karipuka. Hakuna kitu ambaye alishika. Lakini basi ni mabeste wa kwake jamaa yetu kwenda kwake VJ pale shule. Kama amepata basi hesabu amepata 0 out of 100. Lakini jamaa yetu namwambia basi msiwe na wasiwasi, all is well. Kila kitu kitakuwa chonjo na kila kitu kitakuwa maridadi zaidi. Au. Akamwambia basi kila kitu hakika kitakuwa maridadi na kitakuwa chonjo, kitakuwa poa maridadi zaidi. Asante maridadi. Nawe pia mtazamaji, niendelee ni kutumia jumbe mfupi. Tell me wherever you are watching me from. Make sure that you turn on your notification after subscribing on my YouTube account. Make sure basi you have subscribed on my YouTube account. Subscribe. Kila kitu kitakuwa kizuri zaidi. Make sure umesubscribe, turn on notification, ndo wakati ambapo nitaweka sehemu nyingine utapata basi notification na kila kitu kitakuwa kizuri zaidi. Rada anatazama akiwa upande wa Makueni, anasema show ni kali kabisa, tuandalie za Kihindi sana. Asante sana. Haya, kuna mtu mwingine ambaye anatuambia jina lake basi ni Fatuma. Anasema kwamba show imeweza kabisa, tunataka basi tuandalie movie kali kali kama hizi. Asante maridadi zaidi. Kuna mtu ambaye jina lake basi Hanifa Farida kuchomoka upande wa Bungoma, anasema kwamba show imeweza kabisa, tunatazama hapa nikiwa na mume wangu. Kuna mtu ambaye anaitwa kwake basi Duncan Ombati anasema kama show imeweza zaidi, we really love your movie na nimeweza kusubscribe. Asante sana, may God bless you. Haya, kuna mtu ambaye jina kwake basi jina lake Jacinta anasema kwamba show imeweza, show ni kali kabisa, anatazama ikiwa upande basi wa Githurai. Kuna mtu mwingine ambaye anasema jina kwake basi ni Pauline kuchomoka upande basi wa Chwele, anasema show ni kali kabisa, movie ni deadly. Haya, kuna mtu mwingine ambaye anasema kwamba jina lake basi ni Irina, anasema anatazama show akiwa upande basi wa Kilifi, anasema show imeweza. Kuna mtu mwingine anasema basi DJ tuandalie movie ya Kuna jamaa ambaye anasema basi nimchezee movie ya The Great Indian Circus. Yes, nitakuwa na kuandalia hivi karibuni The Great Indian Circus. Haya basi, sijui jina la kwake ni nani, nitakuwa natafuta jina la kwake na nitakuwa namwambia hivi karibuni. Anataka movie ya The Great Indian Circus. Hiyo basi ujumbe wako nimeshaweza kuipata na nimekuwa na kuandalia. Hata sasa hivi iko jikoni ni kuunda, ninaunda hiyo movie ya The Great Indian Circus. Asante maridadi. Haya, kuna mtu mwingine na jina lake basi ni Belinda kuchomoka upande wa Thika. Anasema show imeweza kabisa. Kuna mtu mwingine ambaye anasema jina lake basi ni Ivana kuchomoka upande wa Githurai. Anasema kwamba show imeweza huku tumeshika kushika. Asante sana maridadi kabisa. Haya, kuna mtu mwingine ambaye ameshika pale jina lake ni Posa, anaitwa jina lake basi anaitwa jina lake basi Vivian. Anasema kwamba DJ show yako kwako ni kale, tunafurahia. Tunapenda movie za kwako sana sana. Asante sana. Haya, kuna mtu mwingine ambaye anaitwa jina lake basi Maris kuchomoka upande wa Thika. Anasema kwamba show basi it's very hot, ni moto inamchoma pale, nakwambia basi kila kitu kinakuwa sambamba kabisa kabisa. Nitumie ni ujumbe mfupi pale comment section. Remember kuweza kusubscribe pale na kila kitu kitakuwa kizuri zaidi. I am here just because of you. Asante sana. Endeleeni kutumia ujumbe mfupi na kila kitu kitakuwa kizuri on. Na bado tunasoma ujumbe mfupi. Kuna watu ambao ameniambia kwamba jina lako ni nani, wacha tuzisome zile ujumbe zote na ambazo zimeingia hapa. Kuna mtu mwingine hata ametuma voice note pale, anasema Richard from Chwele, anasema movie iko tamu kabisa. Hello ni Benzema kutoka Kisumu, show iko fiti, ni noma sana. Nataka movie ya Shaolin Dragon na ADJ, movie iko sawa. Ni Alphonse from Horoni, ADJ ni Promise Muhoroni, show iko fiti kwa ni Stallone Willy kutoka basi Homa Bay, anasema kwamba show imeweza, anasema kwamba show ni kali kabisa, movie iko lit, tunaenjoy nikiwa hapa na mrembo wangu na Tisha. Hello ni Victorine kutoka basi Kisumu, show iko B. Hello DJ ni Travis kutoka Nakuru, anasema kama show imeweza. Hello DJ ni Stallone Willy, nishaipitia. Hello DJ ni Trevor kutoka Nakuru, nishaipitia. DJ ni Felix anasema kwamba show iko fiti, naomba unichezee movie ya R June inaitwa bila shaka pale Hyena. DJ ni Shiru kutoka basi Thika anasema show iko fiti kabisa, I like your show so much. DJ ni Shalin kutoka Nairobi anasema show imeweza. Ni LD huku ni Fei kutoka LD anasema kama show iko fiti kabisa, imewaka moto. DJ jina la kwangu basi ni Kipiego, ni show iko fiti kabisa. DJ Phoenix iko poa sana, natoka pande wa Mbandeni Brighton, naomba unigote demu yangu. Anasema show iko imeweza kabisa. DM me on WhatsApp, itakuwa rahisi sana kuona ujumbe wako pale comment section, ndio inakuwa rahisi zaidi kwa sababu all my time nakuanga pale comment section. Kwa hivyo ukinitumia ujumbe pale comment section itakuwa rahisi sana kwangu kuweza kuiona. Ni Kim kutoka Muhoroni, movie iko fiti, ni moto. Ni Joel kutoka Nakuru, kama ilivyo kawaida, basi show imeweza. Sasa wakati na ambapo alikuanga ameamua sasa amesha fix ni ile drone, sasa ndio huyu jamaa Ponde kuweza kupeleka ni ile drone sasa wampelekee jamaa kwa jina na kwake ukilipenda basi Priya Dashra, wanataka kumpelekea hiyo Priya Dashra, lakini kufika ara zenye waizi, kumbe jamaa maskini wa Mungu amejinyonga. Maskini wa Mungu jamaa amejinyonga kwa pressure ambaye aliweza kupatiwa na Mr. Principal. Aliona abanda jamaa kuja kwake Prisha Dashra mazee akaiaga dunia. Wakati na wenyewe basi waliweza kuleta mwili kwake basi kule kwenye familia kwake, na unasikia babake alikuanga basi amefanya ukulima, amejitolea kwake yote basi kuweza kumsomesha huyu mtoto ili one day one time aweze kubadilisha maisha ya hii familia. Lakini mtoto kwa pressure ambaye aliweza kupatiwa na Mr. Professor, yeye ni kuisha maneno. Kumbuka jamaa yetu alisikia kila kitu, akakuja kumwambia profesa, unajua huyu kijana ameiaga dunia. Wakienda kufanya postmortem itasemekana alijinyonga.
കാരണം
Lakini kuna kitu kimoja na ambayo basi hakuna mtu ambaye atajua. Hawezi jua basi ukifanya postmortem hauwezi onyeshana kwamba ulikuwa na pressure ndio ukajinyonga.
പറയുന്നത്
Na aliweza kupreshwa na mwenye alimpressure kwa akili yake ni wewe profesa.
അത്
Wewe ndio ulifanya huyu jamaa akajinyonga. Profesa, hujafanya fiti.
കണ്ടുപിടിക്കുന്നുണ്ട്.
Haujafanya fiti profesa. Profesa, hakika manzee hujafanya fiti.
ഈ മരണകാരണം എല്ലാവർക്കും മനസ്സിലായേനെ. ഇത് സൂയിസൈഡ് അല്ല.
Alimwambia ukweli live and direct. Alimwambia ulimuangamiza kijana.
മരണത്തിന്
Mara hiyo hiyo kwa ofisi ya principal. Unasema ati mimi nimemwangamiza.
ഇല്ലെങ്കിൽ പറയണ്ടേ
Uliniona nikimnyonga? Uliniona nikimnyonga na kuuliza kijana?
ഉണ്ടാവും. അത് എടുത്ത് വെക്കണോ?
Akamwambia hapana. Na sasa mbona unasema mimi nimemuua? Akamwambia lakini unajua ulimperesha. Mbona ulimwambia hivyo? Ulimwambia ati atatoka kwenye hii shule aende nyumbani kama ameshindwa na masomo.
ഓരോ
Sasa mbona ulimwambia hivyo? Angalia grade yake vile alikuwa anang'ang'ana. Hiyo yote alikuwa anang'ang'ana ili bila shaka pale aweze kukamilisha masomo, lakini wewe ulimpresha. Wewe kijana, acha kunisumbua akili. Unasema mimi nilimuua, uliniona nikimuua? Eh? Kama akili yako iko na akili, eh? Shida yako ni nini? Eh?
Number
Wewe kijana wewe. Usilete hapa kiherehere.
Number 1.
Lakini akamwambia hata wewe principal hujui kufunza. Una pressure tu watu. Ate?
Sorry, പുതിയ ചിന്താഗതി
Pole pole pole. Sikuwa nataka kusema hivyo. Nilikuwa nasema tu hamjui kufunza. Hii system ni mbaya.
എന്നതിലും
Hii system ambayo mnafunza nayo kwenye hii shule si mzuri. Ni ya kuperesha watu mpaka watu wanajinyonga.
ഇരിക്കുന്നത്
Ate ate. Rudia tena.
എന്നത് എങ്ങനെ
Jamaa akarudia. Mimi naona hii si poa. Unasema ati sijui kufunza. Sijui kufunza kijana, wewe unajua, si ndio?
Sir? ഞാൻ
Kuja hapa.
come on
Nataka uende kunifunza. Kuja haraka. No? Unasema pita huko haraka haraka. Eh? Sijui pita mbele. Ingia kwenye hii ni darasa ya Kiswahili. Ingia.
see the
Kaa chini. Mwalimu wa Kiswahili kaa chini.
students.
Mwalimu na wanafunzi. Huyu kijana alisema mimi sijui kufunza. Sasa juu sasa yeye anajua kufunza kushinda sisi, wacha atufunze leo. Kijana, anza kutufundisha. Na hata mimi juu sasa sijui kufundisha, mimi si mwalimu, mimi naenda kukaa hapa chini nifunzwe. We mwalimu, funza. Principal, kaa chini. Kivudi kitogori. Anza kutufunza.
We do not
Usitupotezee wakati, tufunze wewe. Sawa. Jamaa akachukua kitabu. Kaandika. Walala ya shongapi. Walala ya shongapi. Jamaa akashangaa ni nini? Kisha akaandika doloka ya shongapi.
Catherine Nathan.
Sasa principal anasema tu yalala ya shongapi. Anashindwa hii ni nini? Akamwambia hii ni majina kutoka kwa kitabu. Nataka sasa niwapatie dakika. Nakumbuka before aandike hiyo majina alichukua kitabu ambayo iko hapa kwa meza. Akaangalia ndani na kisha akaandika la ya shongapi.
last
Akaambia ni mko na dakika 30 peke yake. Mutafute bila shaka pale meaning ya hiyo jina. Jamaa akaamua mara hiyo hiyo. James Bond aliona hii kitabu ndio imetoka. Chukua kitabu haraka haraka James Bond. Sasa principal, wewe leta kitabu hapa. Sasa kila mtu ni kutafuta basi kwenye ile kitabu. Huyo jamaa akatoa kitabu kingine. Wewe usinikopi. Leta hii pia wewe. Wanatafuta basi maana ya zile majina. Wanatafuta basi maana ya ile majina kabisa kabisa pale basi kwenye ukinipenda basi.
time up,
Time up. Wakati wenyu umekwisha.
time up sir,
Time up sir. Huh?
time up. Okay, ആർക്കും
Okay. Nilivyoandika hizi majina, kila mtu alichukua kitabu akaanza kuanza kuangalia mbio mbio. Anataka kujua maana ya haya majina.
ചെയ്തു നോക്കൂ.
Bila hata kukaa na kufikiria au kusoma hii majina ukaona basi usifikirie kwanza ndo uandike, lakini nyinyi wote mlikimbilia basi pale kwenye kitabu mkaanza basi kutafuta majina kama haya maana yake.
ഇരുന്നു. Anyone?
Huh?
ഇല്ല.
Unaona? Hakuna mtu ambaye anajua maana ya hii majina. Na ni rahisi. Rahisi sana, sana kabisa. Huh?
നിങ്ങളുടെ ബുദ്ധി
Sasa kitu ambacho ningependa mjue, hakuna mtu ambaye amefikiria. Mungefikiria kwanza ndio mchukue kitabu muangalie, ungesoma hii majina vizuri uelewe. Nyinyi mlikimbilia kitabu. Watu walicheka kaza niambie basi hata wewe profesa nilifikiria unajua basi utatoa kwa akili. Wewe hata hukufikiria.
അത്
Ulichukua kitabu ya mwenzako.
Hello.
Wewe acha ujinga, tuambie maana ya ujinga, maana hiyo majina ziko hapo kwa ubao. Kinwa. Sawa principal.
വാക്കുപോലും
Kamwambia hii haina maana.
അത് രണ്ട്
Hii ni majina ya beste wangu.
പേര്
Sentil na Venticat.
Ate? Senthil na Venkat. Nyewe sisi tukafikiria sisi ni ng'ombe.
Nonsense. ഇങ്ങനെയാണോ engineer?
Akamwambia ng'ombe wewe, fuda.
അല്ല sir, ഞാൻ engineering
Jamaa kila mtu. Nini inawachekesha? Kila mko tu kwe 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 mnacheka nini?
എന്നുള്ളതാണ് ഞാൻ
Kamwambia principal, wewe ndio ulisema nikupatie jina. Sasa wewe mwenyewe hata kufikiria.
എനിക്ക്
Fikiria next time. Newe sheria muno.
മനസ്സിലാക്കുന്നു.
Na saa hii ni saa ya lunch. Wacha niende nikule githeri. Jamaa akakimbia kukula githeri. Jamaa seni.
മകൻ
Sasa alikasirika akaenda kuandika barua kwa wazazi wa kwake. Basi jamaa kwa kwake Venkat na jamaa kwa kwake Senthil akapelekea wazazi wake.
Sir.
Nimeandika hii barua kwa kuwa mimi ni kijana wenyu hapa shuleni na ninasema kwamba hawa vijana wako wakiendelea urafiki na huyu kijana itabidi tumewafukuza shuleni na watapoteza mambo na maisha yao.
താന്ന്
Sasa mara hiyo hiyo jamaa aliletwa basi na baba yake basi Venkat alikuja kuletwa hapa nyumbani.
കിട്ടില്ല പോകുന്നത്
Akamwambia kijana, angalia, tunaishi maisha ya umaskini.
പഠിക്കാൻ
Huyu kijana alimpeleka shule ili asome basi akuwe engineer. Wewe pale na ambapo ulipo. Lakini jamaa yetu akiangalia hapa anaona kuna picha ambazo zimepigwa. Kumepigwa picha ya nyoka, simba, kunguru. Sasa akianza kumsomea kijana wetu, haya, nani aliandika hii picha?
അല്ല, നീ
ഇവന്
Wewe funga mdomo, funga. Sasa jamaa kwa kisantu ama ukilipenda basi Venkat anamwambia nyamaze. Wewe kijana, simwambie ni wewe. Ni mimi. Huyu kijana nimetaka kuwa engineer lakini anapiga picha. Jamaa yetu akacheka. Unacheka nini?
തമാശയായിട്ട്.
Unacheka nini? Hakuna saa.
ആണെങ്കിൽ ഇത്ര
Like huyu kijana ako specialize kupiga picha, mbona unataka kuwa engineer? Wewe kijana, naweza kukurwanda kofi uanguke hapa chini. Wachana na kijana yangu, naomba kabisa. Unasikia?
മോനെ വാ മക്കളെ,
Naomba kabisa. Chakula imeiva.
വടക്ക്
Twende. Wewe utakula hii chakula kama utaniambia utaachana na kijana yangu, na sitaki nikuone karibu na kijana yangu, utamharibu. Nataka kuwa engineer. Lakini jamaa yetu aliona yenyewe huyu kijana ako na talanta ya kupiga picha. Wewe unataka bila shaka pale hawezi kuweza basi kukua basi engineer. Uye.
അവിടുന്ന്
Tuchomoke ara zenye hizo tukuje basi upande wa kina basi Senthil. Sasa huyu ya cheki maska ambapo wanaishi. Na hapa kuna babake huyu. Babake anakuanga mgonjwa. Hapa maskini imewashika mpaka hata mende zilihama, ziliona huku zitakufa njaa. Zilienda kwa jirani na panya. Kwa sababu huku hakupikwangi kitu.
ഒന്ന് ചിരിച്ചു കാണിച്ചാ മതി.
Chapati na ambazo mama anapika ndio ni chapati mama anaendanga kuuza. Mama anakaza basi anafanya kazi ya umbochi ili bila shaka pale wapate chakula. Sister yake ndio huyu amefikisha miaka 28, ako karibu kufikisha 30 na hajaolewa. Kwa nini? Hawana mali ya kutoa. Kumbuka upande wa India mke ndo anatoanga mali. Sasa alikuja kupatia jamaa yetu chapati, akamwambia chukueni hizi chapati mkule. Oye. Wanapikia basi chapati kwa stove.
അമ്മേ,
കുറച്ച് മുളക് ചമ്മന്തി.
Akamwambia asante sana.
8 രൂപയാ kilo.
Akamwambia huyu ni msichana wangu hajaiolewa.
അമ്മേ,
Mam, kwani lazima useme kila kitu? Sheria lazima useme, wewe ndio utakuja kutuokolea kwa hii maisha. Lakini kazi yako tu ni kucheza cheza kule shuleni.
നിങ്ങൾ
Msijali, mimi ndio ni sister yake. Oh, sawa sawa, sister yake.
എന്താ അമ്മേ ഇത്? Friends
Sasa kama pia wewe mama lazima niseme.
കുഴപ്പമായത്
Kazi ni kucheza shuleni. Hakuna kitu ambayo unafanya ya maana na kutuletea hapa hesabu unapata zero.
വേണ്ടി തൊണ്ട പൊട്ടി വേലക്കാരി
Ati nini? Unasema hesabu nilipata zero. Si ndio hesabu ulipata zero? Kwani ulipata ngapi?
കുടുംബ
Ama ulipata 100 na sijui? Ulipata zero. Yaani kwa hesabu yote hata 1 plus 1 hujui. Usiniongeleshe hivyo, nimekasirika nimeenda.
നിക്കടാ.
Akakasirika Jumanne amesema hesabu alipata zero. Oi, sister yake ndio huyu analia oi. Na sasa hapa walikuwa wanakula chapati kina jamaa yetu kwa jina kwake VJ. Sasa kumbe mzee alisikia kukunwa mama ile frying pan akamkuna na ile kijiti ya pan, kumbe ilitoka na nywele. Na kisha mama akiendelea kuroll chapati. Kuleni chapati, kuleni chapati, ndaongeza ingine. Akiendelea kuroll ni ile chapati.
ഒരു ചപ്പാത്തിയുടെ കഴിക്കും മോനെ.
Kuleni chapati.
വേണ്ട.
Asante sana, asante sana, tumeshiba. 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 Walinawa mara hiyo hiyo. Sasa walikuja haki ya marai.
അല്ലെങ്കിൽ Kilo
Senthil kusema ukweli. Tumekula nywele ya babako. Wewe msiweze kuleta hapo ujinga.
കിട്ടിയല്ലോ. Artist Hitler.
Unafikiria nini nini? Wewe ni nini sisi tumekula nywele ya babako? Umechura na
എന്റെ
wewe.
Usicheze na mimi.
ഇങ്ങനെ ചൂടാവുന്നേ, വിശന്ന്
We, kamwambia yenyewe acheni story. Hiyo ni nywele tumekula tukubali. Kufika we. Wacha kusema mmekula nywele.
Cover
Akamwambia chini kupigana. Angalieni hapa mbele kuna harusi. Kumbe hapa mbele kuna harusi. Na sasa huku pale ambapo wametoka hawajakula chakula. Sasa walikuja wakaenda kununua bahasha, ndiposa wakiulizwa waseme tumeleta zawadi.
ചെയ്ത് ഞാനിവിടെ ഉണ്ട്.
Sasa aliingilia hapa kidogo, akaona hapa kuna manzi, wakaona kuna mchele. Kwanza waliulizia mchele iko wapi, wakakuja wakapakua mchele, wakakaa chini. We, hii chakula inaonekana ni tamu. Nani ametualika? Hakuna mtu. Ukiulizwa we tukule kwanza. Sawa. Wakaanza kukula mchele na hakuna mtu amewalika hapa. Sasa kidogo ndio huyu jamaa kwenye kwake basi ukilipenda basi
എന്നവര് എന്ത് വിചാരിക്കും?
Rakesh. Sasa mimi nimekwambia sasa namna gani? Hii saa nimenunua 200,000. Mimi ni tajiri kupindukia. Hii nimenunua 200,000, nimekupatia saa. Habari. Mama Kevinya.
You notice
Mimi ni Mama Kevinya. Mimi ni anti yako. Habari gani? Anti, uko namna gani? Uko vizuri sana, uko smart. Kuja kuja kuja, nataka kuongea na wewe. We, chunga hiyo size ipotee. Sasa jamaa yetu alikuja. Habari gani msichana? Kumbe.
Pose.
Vizuri kabisa. Sasa nipatie hii, nipatie hii, nipatie hii, nikusikie.
ഒരു
Jamaa anataka ati asikie manzi juice.
അടിക്കാൻ പോന്നെ.
അല്ല
Akamwambia ni nini? Nataka nikuchanue kitu moja. Huyu jamaa ndio utaolewa na yeye. Ni yeye nitamuoa. Anaitwa nani? Anaitwa Rakesh. Akamwambia huyu jamaa ni punda. Ni punda? Tulia tulia, nataka nikwambie kwa nini jamaa ni punda. Huyu jamaa anadidia tu pesa ya kwake. Ukitaka kujua ni ukweli, nataka nikuonyeshe. Unaona hiyo viatu ambaye amevaa, atasema bei ni pesa ngapi. Wacha nichukue supu niende nimwagie. Nataka usikie, shika hii. Kaparo. Mimi kama Kaparo, wacha nipite hapa. Leta hii supu. Hii supu umelipia.
Nothing.
Akamwagia jamaa. Nani huyu amekuja kumwagia supu viatu ambayo nimenunua 400,000? Wewe shikeni huyo mtu. Mwanza akashtuka. Jamaa anasema kiatu amenunua 400,000. Jamaa analia vile ambavyo amevaa vitu expensive.
ഞാൻ പറഞ്ഞു
Kumbe tulia, si nilikwambia wewe, huyu jamaa ni kondoo. Kai! Sasa msichana akaenda kuita dadi. Dadi, kuna mtu ako hapa na sijui nani aliwaalika. Ndio hao wanaserve chakula ingine. Hawa watoto nawajua.
ഇവിടെ
Hawa watoto wanakuanga kwenye ile college. Dadi, ngoja, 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 niko na plan. Habari yenu? Asante sana, nimekuja kushukuru.
Thank you.
Asante sana kwa kunisaidia. Mimi ni mtu ambaye anasaidianga watu bure.
ഉള്ളൂ
Kumbe baba yake alikuja hapo nyuma.
പോന്ന വഴി
Okay. Sasa nyinyi mmekuja kwenye hii sherehe, kumbe ilikuwa ni sherehe ya sister yake manzi yetu alikuwa anaolewa. Sister huyu manzi kwa jina kwake basi ukilipenda basi Ria.
നിങ്ങൾ എത്ര വ്യക്തമാക്കി എനിക്ക് തരുന്നു.
Akamwambia basi mimi nawashukuru sana na sasa nataka mnipatie zawadi ambayo mmeleta huku.
വില
Sisi tumealikwa na watu wa maana kama huyu. Onyeshana, onyeshana uliletwa na nani? Shika shika hii supu, shika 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 supu.
നിങ്ങളുടെ പുറകിൽ
Angalieni nyuma muongee na huyo mtu ambaye basi ako in charge. Kuangalia principal. We. Shikamoo marahaba. Dadi ni hawa. Hawa ni watu ambao wanamwagiana supu huku.
എങ്കിൽ എനിക്കെന്താ?
Ongea na dadi. Nani aliyoita hapa?
Sir
Kai sisi
പെണ്ണിന്
tulikuwa tunapita hapa tumeleta zawadi. Tulikuwa tunapita. Leta hii.
കല്യാണ പെണ്ണിന്റെ
Nani aliyoalika huku? Na hiyo chakula na ambayo mmepakua, nasikia mmeshakula. Nikiuliza Kaparo na ananiambia kwanza akaangalia bibi harusi. Kuangalia ile bahasha haina kitu.
പെൺകുട്ടി
Kaparo ananiambia mumekula sahani mbili, hii ni sahani ya tatu. Unajua hiyo chakula basi hapa kwa matajiri hiyo ni chakula ya watu 200.
ഇവിടെ
We, wanasema upeane chakula yako. Sasa akasema leteni chakula.
ഇല്ല
Chakula turudishe. Nataka turudishe chakula. Rudisheni chakula. Waambie warudishe chakula. Wamekula sana huku, wanamaliza chakula. Rudisha chakula.
Sir
Sawa, lakini siwache tu tukule hii.
ഇടയ്ക്ക്
Nimesema rudisheni chakula.
ഇതിനു വേണ്ടി ബുദ്ധി അതുകൊണ്ട്
Rudisheni chakula haraka. Gai. Ni hii ndo ni ya kwanza tu we. Wanasema urudishe chakula. Mtarudisha kweli? Wewe, amunisikii?
Inverter
Sikilizeni vile babangu anawaambia.
Design
Unasema aje mnene? Nimesema mnipatie chakula. Wanasema upeleke chakula yako. Peana chakula. Ni mimi kweli ama ni huyu? We, peleka chakula yako. Peana.
We, si upeane chakula, si unauliza chakula. Mnakataa kunipatia chakula. Mnene wacha tu tukule hii. Huyu amekataa kupeana, mimi nimekataa, huyu amekataa.
നിനക്ക്
Okay, Monday tukutane kwa ofisi. Si mmekataa kupatiana chakula. Lakini mnene, mnene nini?
വിശ്വസിക്കേ.
Nani aliwaalika huku? Nyinyi ndio mnakuja mnaharibu sherehe ya matajiri.
അത്
Lakini mnene sasa kukula chakula ni shida kweli.
രണ്ടുപേരും
Akamwambia yeye ni shida. Si mmekuja mkamwagia watu supu huku.
Venkat
Akamwambia tukutane kwa ofisi Monday.
പേരും lunch.
Sasa Monday alileta wale vijana na baa alipatiwanga warning. Jamaa kwa jina kwake basi ukipenda
എത്ര
Venkat wakiwa basi na Senthil.
Instalment ആയിട്ട്.
ഇനി ഞങ്ങൾ ഒരു കല്യാണത്തിനും പോകത്തില്ല സാറേ.
സാർ, എന്റെ കല്യാണത്തിന് പോലും ഞാനിനി പോവില്ല.
ഞാൻ കല്യാണം കഴിക്കത്തില്ല സാറേ.
നിങ്ങളുടെ അച്ഛനും അമ്മയും പോലും കല്യാണം കഴിക്കാൻ പാടില്ലായിരുന്നു. രണ്ട് മരമണ്ടന്മാരുടെ എണ്ണം ലോകത്ത് കുറഞ്ഞേനെ.
നമുക്ക് ട്യൂഷൻ എടുക്കാൻ പോവാണോ?
ഇവിടെ ശ്രദ്ധിക്കേ,
Sasa alianza kuambia sikiza. Nataka muone hapa. Hapa kuna familia kadhaa. Hii familia ya kwanza babake anapata hizi pesa. Anapata 25 million. Toka zero kwa moja na utoe ingine na utoe ingine itabaki basi 25,000. Huyo ni familia ya mtu mwingine, baba anapata hiyo pesa. Toa ingine inabaki 2500.
കുടുംബത്തിന്റെ
Huo ni mtu bado anapata pesa, ni mshahara mwisho wa mwezi. Wacha hivyo.
Situation ഭംഗിയായി പറയണ്ട.
Toa hiyo. Kuna mtu na ambaye hapati kitu. Sasa nataka mniambie familia yenu iko wapi hapo. Nataka muweze kujua kitu ya kwanza. Huyu jamaa kwa jina kwake basi VJ ambaye mnakaa na yeye ni tajiri kwao. Yeye ni tajiri, hana kitu ya kupoteza. Sasa wakati wa lunch ilifika, kumbe basi kulikuja Morgan Kinyozi. Mimi kama mimi ni Morgan Kinyozi. Kaeko chini fukani mimi nataka kufunyofu wewe Morgan funyosi. Sasa aliwaambiwa wafikirie, ngoja. Mnataka kunyolewa si ndio? Hapana mnene. Okay, na mnakaa hapa nini? Jipeni shughuli mna ni nini? Wakachomoka mara hiyo hiyo.
നമ്മുടെ ഫ്രണ്ട്ഷിപ്പ് തകർക്കാൻ നോക്കുന്നു. നീ ഇതൊന്നും കേട്ട് പേടിക്കണ്ടടാ.
പേടിച്ചല്ലേ?
Sasa wakati wenyewe basi jamaa ndio huyu. Sasa jamaa kwa jina kwake basi ukipenda basi Senthil alianza kuona yenyewe. Huyu jamaa tunakaa naye kwa jina kwake VJ. Unasikia basi kwa wao ni matajiri. Hawa basi hawakosi kitu. Sisi tunang'ang'ana kukaa na yeye ati ni rafiki yetu. Lazima tuweze kufikiria kakitu.
അല്ല, ലിമിറ്റോടിരിക്കണമെന്നാ പറയുന്നത്. എന്റെ കുടുംബം എന്നെ വിശ്വസിച്ചായിരിക്കുന്നത്. അമ്മയുടെ പെൻഷൻ കാശ് അച്ഛന്റെ മരുന്നിന് പോലും തികയുന്നില്ല. 50 പവൻ കൊടുത്തില്ലെങ്കിൽ എന്റെ ചേച്ചിയുടെ കല്യാണം പോലും നടക്കില്ല. എന്റെ അമ്മ ഒരു നല്ല സാരി ഉടുത്തിട്ട്
Sasa jamani kuja basi kubonga na beshte ya kwake kuja kwake basi Venkat. Akamwambia sikiza, sisi tumejiweka kwa huyu jamaa. Lakini mimi maisha yetu basi jamaa kwa kwake basi ukipenda Senthil ndiye analia sana. Nasema kwao ni matajiri. Unasikia mpaka panya zao ziliama zote zikienda kwa jirani kwa sababu ya njaa.
പുറകെ
Sasa hao wanashindwa bila shaka pale, oh, itakuwa namna gani?
അല്ല
Lakini jamaa anamwambia all is well. Nilikwambia ukisikia ukikuwa kwa shida unaweka hapa mkono unasema all is well.
സാമിയാ പറഞ്ഞത്.
Akamwambia all is well nini na kuna shida? Lazima tuweze kujua. Wakamcheka. Akamwambia wewe usitukumbushe. Unajua kwanza kwenye tulikunywa chapati na ambayo iko na manyoya. Kijamaa akakasirika. Akasema hakuna kitu kama hiyo. All is well ndo ni kusema nini? Eh? Angalia, all is well nini? Imeisha. Eh? Niambie, sasa imeisha. Utakaa chini ukisema all is well ndio upate Colgate nyingine. Jamaa amekasirika akachomoka. Na hata akaenda kaama kwenye ile room, akaenda kwenye room ambayo ilikuanga pale kando. Alitoka basi room 34. Oh yeah. Jamaa amekasirika.
Sreevalsa
Sasa ndio huyu bila shaka pale wakati wa mtihani imekaribia. Ndio huyu basi James Ponde. James Ponde ndio huyo.
അതെന്താന്നറിയില്ല.
Sasa yeye huwa basi James Ponde, yeye kazi yake huwa basi anakuanga nambari moja kwenye shule. Lakini sasa anampigia basi jamaa kelele James Ponde. Wewe nyamaza. Tunashinda kusoma huko tu. Una cram nini? Jamaa anashindanga amecram. Yeye huwa basi anasoma kwa cram. Sasa juu anatakanga kuwe number 1, juu hapa ni shule, huwa anaenda basi anaweka vitabu za mapenzi kwa wale basi wanafunzi wengine. Yeye akiendelea kusoma na kuweza kucram, anawekea wale basi vitabu za mapenzi. Kumbe basi akikuwa anaweka vitabu designer sana kama hiyo, jamaa yetu kwa ile kwake VJ alimcheki. He, huyu si ni James Ponde. Bash.
പ്ലാനിട്ടു.
Akajua basi, okay. Chonjo. Sasa kumbe Ilikuwanga wakati ambapo minister alikuwanga basi akuweze kukuja basi kwenye ile shule. Sasa walichagua mwanafunzi ambaye atatoa shairi, wakachagua basi James Ponde. James Ponde yeye atakuwa anatoa shairi. Jamaa yetu ashaelewa huyu James Ponde, yeye kitu ambacho anafanya huwa ana cram. Sasa alikuja basi na jamaa kutoka Kevin Card. Aliona oh, si unataka wengine waanguke mtihani wewe usome basi. Sasa walikuja na plan, wanataka basi kucheza na huyu jamaa kwenda kwake James Ponde. Kumbe walienda wakapiga simu kidogo, ikasemekana kwamba basi jamaa kwa jina na kwake basi librarian. Librarian unaitwa. Hati naitwa. Unaitwa. Sawa. Shikilia hii ni shairi ya kwake James Ponde. Sasa yeye akararua ni ile shairi. Sasa James Ponde naye ndio huyu.
വിളിക്കുന്നു.
Okay. Kijana wewe ndo unauza bangi. Nilisikia wewe ndo ni kijana, mimi ni OCS, wewe ndo unauza bangi. Hapana, si mimi. Nimejua wewe kijana unajifanya si wewe, lakini wewe ndo unauza bangi. Mbona unauza bangi? Si wewe ulikuwa na ule mshosho mwenye alikuwa anasema ati wewe marijuana na wao. Nyinyi ndo mnajua marijuana, si ndio? Si. Ni nani sasa? Unafikiria unaweza chomoka? Serikali iko na mikono mirefu wewe. Wewe utajua serikali iko na mikono mirefu. Sasa kuanzia siku ya leo ninaenda kuweka wewe ndani. Na sasa kumbe jamaa yetu ni kubadilisha ile shairi. Unaona? Ile shairi ambayo basi James Pond alikuwa basi ameandikiwa, akaanza kubadilisha akiweka matusi.
എന്നെ വിളി.
Mnene umesema unaniita. Nani? Mimi sikuiti, si nimeambiwa na VJ. Mimi nimekuita kweli? Si ndio ameniambia unaniita? Akamwambia mimi sijakuita, wacha ujinga. Enda ufanye kazi yako, funda ya mtu. Sawa mnene. Akachomoka.
Wait.
Wewe kijana sasa wewe ndio tutaweka wewe ndani, utajua uchui. Sasa ndio huyu basi akaamua kukuja basi jamaa yetu alikuja VJ. Akamwambia kila kitu iko sawa. Okay kijana, nataka ujue sasa hii ni serikali.
Report
Tunaenda kufanya utafiti na tunaenda kuweka wewe ndani kwa kuuza marijuana. Ulikuwa unakaa na msoso ambaye anachua marijuana. Sasa wewe huyo msoso alikuwa anasema yeye marijuana na wewe. Kumaanisha nyinyi wawili mnauza marijuana.
കണ്ണുക
Nataka uinue mikono juu. Tunataka tuweke wewe ndani haraka haraka haraka. Kinyangarika itumbafu wewe. Mimi siuzi bangi. Wacha kujifanya uuze bangi na tunajua wewe unauza bangi. Sasa tunakuja kwenye hii shule tukamate wewe, na ukikataa utajua sasa serikali iko na mikono mirefu. Kai pole nisema inua mikono juu. Akainua mikono juu. Kai sasa hawa nao wakakuja wakabadilisha ile shairi. Kai sasa mimi nauza bangi wapi? Sasa wakakata simu. Hii jamaa akashtuka. Sasa akakuja.
Silence.
Wa librarian amesema unipatie, wacha hii, mbona mnasoma shairi yangu? Kwenda nyinyi. Wakacheka. Nakumbuka ile shairi wamebadilisha. Sasa jamaa, we, mbona unaniambia ati ninaitwa? Nakwambia mimi nilisema unaitwa, sikusema basi na nani, nilisema sikusema ni principal.
നിന്നെയൊക്കെ
Ni mimi nilikuwa nakuita. Sasa akachomoka vio vio. Sasa jamaa alienda kakram ni ile shairi ambayo imeharibiwa ndio huyo. Sasa amerudi. Jamaa anataka kutoa shairi.
അതിഥിക്കും
Haya sasa ndio minister.
എന്റെ സഹ
Haya mabibi na mabwana, leo tumekuja hapa kwa shairi ya leo, St. Teresa's Day. Hii ni siku ya walimu shuleni. Nyinyi wajinga. Wakaanza kucheka. Haya, nataka mjue Principal Kimata na tumbo yake kama karai. Wakaanza kucheka. Principal. Una hii shairi ni kali. Hii principal, hii shairi ni kali. Sasa jamaa alisoka karibu kwake, jamaa kwake Senthil. Kumbuka Senthil hataki historia. Principal amekuwa mtu mjinga kwa siku mrefu. Anaiba pesa za wazazi shuleni. Sasa jamaa alianza kucheka.
വിദ്യാഭ്യാസം
Ngoja ngoja usikie shairi. Tuliharibu shairi.
ഇനിയും
Wacha niwaambie, huyu mjinga aliiba pesa, mkono kama birika na macho makubwa, tumbo kama karai, mgongo kama meza, macho kubwa kabisa. Principal mjinga. Wewe pale umelipa school fees, huyu principal yeye mujinga. Sasa anacheka basi minister. Minister kaa chini, kaa chini, kaa chini, shairi ni kali.
ഇവിടെ വിദ്യാർത്ഥികളെ
Wacha niwaambie, Anajifanya anajua kufundisha, lakini yeye hajui kitu chochote. Sasa anacheka.
IEC
Nyamazeni kila mtu.
വിദ്യാർത്ഥികൾക്കും
Hata wewe minister unajifanya umekuja hapa shuleni unacheka kwi kwi kwi, na wewe ni mmoja. Wewe acha kusema hivyo. Wewe nyamaza, mdomo kama gunia, mdomo inanuka.
Shri Vishwanath
Hii shairi ni kali. Tukae kwa umoja, tusiibiwe shuleni na principal mjinga. Ai, shairi ni kali. Na wewe minister, ni nini na kuchekesha? Umekula pesa ya raia. Haya. Akashtuka. We, hii ni shairi aina gani? We, ati principal haya. Wewe principal, wewe minister, rudisheni pesa ya raia. Tumbo imefura na imejaa pesa ya raia. Hii ni shairi ya mama muzazi. Mama muzazi alinizaa mimi, akanileta shuleni. Wewe principal, hii ni shairi aina gani?
അവറുകളെ
Akili mjinga.
ഞങ്ങളുടെ
Sasa oneni, nimefungua macho yenyu.
നിരീക്ഷിച്ച്
Principal Kiara na nywele mbili kwenye kichwa.
ഇത്രയധികം
Mujinga kabisa, mujinga zaidi. Principal mujinga, Minister mujinga.
ലോകമെന്നും വരയ്ക്കുമെന്നുള്ളതിൽ
Siku ya walimu, nyinyi walimu wote, nyinyi wajinga. Principal akakasirika, akasema sitatoa msaada kwenye hii shule. Shule library anajua hiyo kazi imeisha. Sasa wacha niwaambie, juzi mliona kijana alifariki. Mimi ninataka kusema kitu kimoja. Walimu, walimu, msitupureshe shuleni. Ni kweli, ni kweli, najua yenyewe ni kweli. Sasa nilikuwa nataka kusema huyo principal amepresha watu wanne. Wa kwanza ni yeye, wa pili ni Jonte, wa tatu ni Kamashu, wa nne ni Kamade, wa tano ni jamaa kwa jina la kwake Masejagia. Wakaanza kuvuta bangi. Ndio maana ninasema watu wa Mungu, msikubali kusikiliza maneno yake principal. Maneno ya principal. Principal alikasirika, kijana, punda ya mtu. Una kuja hapa. Angalia hiyo. Una gani hiyo? Yasi ya mtu. Kuja hapa. Pigwa kofi. Toka hapa. Shairi aina gani hiyo? Sasa bila shaka pale mpenzi mtazamaji, wote waliweza basi kufukuzwa. Akamwambia hii shairi umeona venye imekuwa kali. Wewe unafikiria ni mchezo.
വരും മോനെ. ഇവനെന്താ?
എന്ത് നല്ല കവിതയായിരുന്നു കവിത. അവനെ കൊണ്ട് മാത്രമേ ഇത് പറ്റൂ. അവന്റെ കഥ കഴിഞ്ഞത് തന്നെ.
യൂസ്ലെസ്. എന്നോട് എന്തിനാണ് ഈ ചതി ചെയ്തത്? നിന്നോടൊക്കെ ഞാൻ എന്ത് ദ്രോഹം ചെയ്തിട്ടാടാ?
സോറി ബോസ്, അത് സീരിയസ് ആയിട്ട് നീ കണക്കാക്കണ്ട.
ഞാൻ അങ്ങനെ കണക്കാക്കൂ.
ഏയ്
ഈ സംഭവം എനിക്ക് മരിച്ചാലും മറക്കാൻ കഴിയില്ലടാ. I think of each every minute, every second of my lifetime.
വിട്ട് കളയുന്നേ, ഇതൊക്കെ ഇത്ര സീരിയസ് ആക്കേണ്ട ആവശ്യമുണ്ടോ? കോപ്പി അടിച്ചാ എന്താകുന്ന സെന്തിലിനെ ഞാനൊരു ഡെമോ കാണിച്ചതാ. എന്താണെങ്കിലും മനസ്സിലാക്കി പഠിക്കണം, സയൻസ് എൻജോയ് ചെയ്ത് പഠിക്കണം.
ഞാനിവിടെ സയൻസ് എൻജോയ് ചെയ്യാൻ വേണ്ടി വന്നവനല്ല.
പിന്നെ നീ എന്താ മലമറിക്കാൻ വേണ്ടി വന്നാണോ? അവന്റെ ഒരു ബോംബ്.
ചിരിച്ചോടാ, ഞാൻ പഠിക്കുന്ന മെത്തേഡ് കണ്ട് നല്ലോണം ചിരിച്ചോടാ. എന്നാൽ ഇതേ മെത്തേഡ്സ് വെച്ച് ഒരിക്കൽ ഞാൻ സക്സസ്ഫുൾ ആക്കി കാണിക്കുവാടാ. അന്ന് ഞാൻ നിന്ന് ചിരിക്കും, നിങ്ങളെ കരയോടാ.
നീ തെറ്റായ ട്രാക്കിലാണ് യാത്ര ചെയ്തോണ്ടിരിക്കുന്നത്.
ഞാൻ കറക്റ്റായ ട്രാക്കിലൂടെയാടാ പോകുന്നത്. നീ വേറെ ട്രെയിൻ, ഞാൻ വേറെ ട്രെയിൻ. ആരാണ് ആദ്യം വിജയിക്കുന്നതെന്ന് കണ്ടറിയാവടാ. 10 വർഷം കഴിഞ്ഞ്
Na mpenzi mtazamaji, hapo ndo tulianzanga picha nikakwambia basi cheki maneno.
നമ്മളിൽ ആരാ വലിയവനായത്?
Huyu ndo jamaa alikuja kukasirika, akakuja mahali fulani ya zenye hizo. Akaambia, mmenifanya design kama hiyo. After some years tutakuja papa hapa na tutaweza kuona nani mmoja ameweza kusucceed. Unafanya na tusi basi principal kwa ile shairi na ambayo nimeandika.
Sasa naandika leo ni September date 5, tutakuja basi September date 5 after 10 years. Tuone nani atakuwa basi successful, tuone nani atakuwa bila shaka pale yeye ndiye ameweza basi kukua successful. Nimekasirika kwa jinsi ambavyo mmenifanyia, mtajua mjui. Na hapo ndo tulianzanga picha yetu nikikwambia mtakuja basi kuona ni kwa nini.
എനിക്ക് തന്നിട്ടില്ല.
Sasa ni siku kadhaa sasa ndio huyu manzi akiwa basi ndio yule jamaa yetu, jamaa wake kuja kwake Rakesh. Sasa jamaa yetu alikuwa anapita hapa. Akasema, ngoja kidogo nakuja. Ndio huyu jamaa alimuona jamaa yetu. Wewe simama. Simama, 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 simama.
Watch അടിപൊളിയാ.
Ni nini wewe umekasirika?
മാറ്റാതെ
Wacha kuniambia ni kwa nini umekasirika. Unakumbuka ulitusi bwana yangu ati yeye ni punda?
കാര്യം
ആ
Oh, nimekumbuka. Oh, pale kwa ile sherehe.
ഇതിനോട് നിനക്ക്
Wacha kujifanya unijui.
ഞാനുണ്ട്.
Sasa utanilazimisha nikujue na sikujui. Hii ni project nilikuwa nafanya shuleni. Wacha ujinga, tunaharibu. Ulitusi bwana yangu ati yeye ni punda. Sasa mbona unaharibu vitu zangu wewe? Si yeye ni punda.
ചുമണ്ട നോക്ക്,
Ni nini sasa unajifanya? Muangalie, angalia penye, angalia yeye, angalia punda yako. Prrr, jamaa sasa ni kuonyeshana pesa. Wewe. Kuja hapa.
ഉണ്ടായിട്ടാ ഞാൻ കേട്ട
Mbona unamtusi punda tena na unaona yeye anatoa pesa kwenye banka? Akamwambia ni punda tu.
America പോയി bank
Na akupendi. Kwanza yeye anapenda vitu na ambazo huwa basi anakupatia. Wacha kusema hivyo.
കൊണ്ട്
Akamwambia ni ukweli. Anapenda vitu na ambayo bila shaka pale huwa anakupatia, hakupendi wewe.
മരുമോൻ
Wacha kuniambia hivyo, nimekasirika wewe. Akamwambia unataka kujua ni ukweli.
അവനെ
Unataka kujua ni ukweli anapenda vitu na ambaye anakupatia. Jaribu kupoteza uone.
ഡോക്ടറാ
Jaribu kupoteza uone venye atakutusi. Matusi yote kwenye hii dunia.
നടക്കുന്നേ.
Eh?
ബ്രാൻഡായിട്ട് അവൻ കാണുകയല്ലാതെ
Atakutusi matusi yote na ambaye anajua. Wacha kuniambia hivyo wewe, naweza kupiga ngeta wewe. Wewe unanijua. Wewe umenishika jeka, uniachilie, niachilie. Shika, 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 shika.
നിനക്കൊക്കെ ഒരു
Leta hii saa. Unafikiria na kudanganya. Wewe Funda. Kuja. Huyu msichana amepoteza sana ambayo ulimpatia.
Riya അവളുടെ പുതിയ അതിവിടെ
Alipoteza. Amekuwa ananiambia nimsaidie kumtafuta. What? Wewe umepoteza.
പോരെ.
Amepoteza.
Thank you.
Ria. Kai wewe Ria, umepoteza saa ya 4 million. Haya, ni 4 million. Yangu ni ya 50. Nilinunua Gikomba ndio hii.
ശരി,
Kai, umepoteza saa ya 4 million wewe. Akili yako iko na akili punda ya mtu msichana mkosa adabu.
വെറുതെ.
Wewe akili yako inafanya kazi kweli? Sasa msichana alishtuka. Oi, matusi na mbaya anakuja basi kutusiwa hapa ndani ya mall. Eh? Huwezi tunza kitu. Sasa ukinunua kitu ya milioni 50 utaweka kweli? Kama kitu ya milioni 4 unapoteza. Punda akasia ya mtu. Manzi alikasirika. Hii ni sana unafanya unanitusi hivyo. Nipe. Ndio hii. Nipatie hii saa. Wewe!
ഇല്ല.
Kama na punda. Kasia. Ndio hii saa yako. Na sitaki story yako kuanzia siku ya leo. Haya. Gai. Manzi alikasirika. Amekasirika yake yote. Sasa inakuwaje? Si nimekuambia ni ukweli.
അവന്റെ
Nyinyi niachilie, niachilieni.
തന്നെയല്ലേ
Get lost.
Niachilieni, msiniongeleshe. Mnaniongelesha nini?
ഇങ്ങനെയൊക്കെ ചെയ്തേ? എന്നിട്ട്
Akamwambia sikia basi, sisi unaona nimekusaidia. Wachana na mimi, wachana na mimi. Haya. Sasa umenikasirikia pia mimi, kwani nimekosa nini?
സ്നേഹം
Sijakosa kitu.
What do you mean?
Ati nini?
സ്നേഹം
Sijakosa kitu. Si nimekuambia tu kweli, nilikuwa nakuchanua.
ലാ ലാ ലാ
Ha? Kama uko na stress, anza kuimba muziki.
പട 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 പടാന്ന് പോ.
Enda uimbe muziki ya mapenzi. Muziki kama hizi za mapenzi. Kila kitu kitakuwa sawa. Anza tu kuimba tu muziki za mapenzi, kila kitu kitakuwa sawa. Unaona?
നക്ഷത്രങ്ങളെല്ലാം ചന്ദ്രനായി മാറിയനെ.
Akamwambia basi, najua uko na stress, wewe umekuwa heartbroken, imba muziki za mapenzi na kila kitu kitakuwa sawa.
മാത്രം നടക്കും.
Kwanza akamwambia mimi si yuko heartbroken. Nimejua hiyo jamaa ni ng'ombe. Akamwambia ni sawa basi, kama unaona huyo jamaa ni ng'ombe ni sawa. Mimi nimekuwa tu nimekuja kukushanura. Baada ya kukushanura na sheria mbona. Jamaa alipigiwa mawasiliano. Lakini kumbe kupigiwa mawasiliano aliambiwa basi baba yake Santil ni mgonjwa na basi tumeitisha ambulance na ambulance imegwama pale basi kwenye jam na huu jamaa atapoteza maisha.
What?
Jamaa yetu akashindwa atafanya nini? Lakini akaona manzi akona skuta, akamwambia manzi, sikiza, nataka unisaidie hii skuta yako kwako. Mtazamaji, nataka uweze kusubscribe kwenye akaunti ya kwangu DJ Phoenix Movie pale YouTube na kila kitu kitakuwa kizuri.
കാണിച്ചവരായാലും
Nataka unisaidie skuta yako, nisaidie hii skuta, nataka tuweze kukimbia mahali kwa sababu kuna mtu ambaye basi anataka msaada. Alafu Kamwambia basi nisaidie skuta ya kwako tafadhali. Akachukua ni ile skuta.
കല്യാണം
Kisha fasta fasta basi uweze kuelekea pale ambapo unasikia kwamba basi kuna mgonjwa ambaye bila shaka pale wameenda kumcheki.
മരുന്ന്
Fasta fasta wala yeye fasta fasta.
ഞാൻ
Sasa wakaamua kuelekea pale ambapo unasikia kwamba kuna yule mgonjwa na yule mgonjwa bila shaka pale wameenda kumcheki. Kufika hapa, oh yeah.
മോനെ.
Walipata mzee ndio huyu. Kai mzee. Mzee ndio huyu basi ni mgonjwa. Manzi na huyu manzi kwa jina kwake Ria huwa basi anasomea udaktari. Akaangalia pulse za huyu mzee akasema tukiendelea kupoteza dakika chache ama tungoja ni ile ambulance hata hii aga dunia. Sasa walichukua mzee ndio huyu. Nitakuwa huru, nitakufa vibaya sana, nitakufa vibaya. Hebu simama hapo haraka haraka, mbona mnapita? Kumbe alipita mpaka ndani ya hospitali Jomo Kenyatta Hospital mara hiyo hiyo. Nitakuwa huru, msiponipeleka hospitali nitakufa vibaya sana. Sasa mzee anaenda akisema ati atakufa vibaya sana. Pip, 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 pip. Wakafika hapa ndio huyu basi Gisho alikuwa anatibiwa. Toka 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 toka. Sasa wakati wenyewe Santila alipata basi mawasiliano kwamba babake ni mgonjwa na ameleta hospitali na sukuta, ameletwa hospitalini na skuta. Akakuja akamwambia jamaa yetu, ni nini mbona unaleta babangu na skuta? Mbona hivyo? Wachana na babangu, wachana na familia kwangu, badala umlete na gari. Lakini alisikia kidogo daktari akipita akisema, mumefanya kazi ya maana kabisa.
കുറച്ചുകൂടെ താമസിച്ചിരുന്നെങ്കിൽ
Kama mngeweza kungoja ambulance, huyu jamaa angeiaga dunia.
അദ്ദേഹം.
Lakini juu umemleta haraka na skuta, amepona. Mpaka kijana akaona yenyewe hapana. Inasemekana kama wangeweza kutulia, jamaa angeiaga dunia. Jamaa akaona yenyewe nimekosea. Akakuja akamwona jamaa yetu akamwambia, sikiza Bavarai, umefanya kitu cha maana sana. Nilikuwa nimefikiria umefanya mabaya, lakini hakika basi wewe jamaa kwa kwake VJ umefanya kitu kizuri kabisa.
അല്ലേ?
എന്നാൽ അച്ഛൻ ഒരാളല്ലേ ഉള്ളൂ.
Oh yeah. Wa ashalala maridadi pozi tena maridadi zaidi.
വിഷമിക്കണ്ട.
Oh yeah. Alimwambia basi jamaa, sijui nitafanya nini, lakini Kimani akamhagi akamwambia forever forever or will we be together as my friend wachana na Petero. Oh yeah. Alimwambia hakika hakika, mpenzi mtazamaji, wewe ni jamaa ambaye basi ni mzuri kabisa.
കാണാം.
Aya, nimeshukuru kwa yote na ambayo umeweza kunifanyia. Nashukuru kwa yote na ambayo umemtendea babangu. Nimesikia daktari akisema na mdomo wake mwenyewe kama basi angesaidia wangeiaga dunia.
ജീവൻ തന്നെ വരും.
Sasa wakati wenyewe basi Ria na jamaa yetu ndio hao wanachoma kara zenyewe hizo. Manzi kwenda kwa Ria ndio hiyo. Niko sawa.
By the by, happy Independence Day.
Happy Independence Day.
അതിനെന്നെ August
Ah, kumbe leo ni Father's Day. Iko karibu ni next week. Ah, nimekumbuka Father's Day ni next week.
ചാണെന്ന് ചോദിച്ചാൽ
Asante, nimekumbuka. Ah, we na huyo baba yako na ambaye anajifanyanga ti. Eh, umesema nini?
എങ്ങനെ അറിയാം?
Utakuja tuishie babangu Father's Day.
അടിപൊളി,
We, huyo baba yako ni mkali sana. Anashindanga akisema Mr. Principal, Mr. Principal. Ni hivyo. Yaani babako shuleni anatupeleka mbio mbio. Kwa nini? Si yeye ni principal. Sasa anashindanga akisema yeye ni principal.
നല്ല സുന്ദരിയായിരുന്നല്ലേ?
Eh?
അത്
Kwani anafanyaga nini? Hivi.
അച്ഛൻ മോശക്കാരനല്ലല്ലോ.
Msome. Msome nyinyi.
Life
Msiposoma maisha itakuwa ngumu na tumbo ni kubwa. Hivi msome, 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 msome. Wacha ujinga eh. Si ndio ni baba yako anasemanga msome. Lakini kumbe manzi alimpenda jamaa. Ai. Alimpenda jamaa wetu kwa jina na kwake VJ. Walala yaye. Ai. Haiwezi sema basi na maneno, lakini inasemwa na vitendo. Ui! Akajua huyu sasa ndo mwanaume, wengine wote ni vipi. Akajua hakika huyu sasa ndo mwanaume, wengine wote ni vipi. Asante maridadi. Mtazamaji pale popote ulipo, najua kwamba basi umekuwa unanifuatilia kwenye filamu zangu and you have not subscribed on my YouTube channel. What are you waiting for? Subscribe kwenye YouTube channel ya kwangu pale, ni juze unanitazama kwa wapi, majina ya kwako ni nani, unanitazama kuwa na nani basi, na ningependa basi niweze Ujumbe wenyu. Tuko live, nitumie ujumbe kwenye hiyo nambari ya WhatsApp, nitumie ujumbe pale comment section. Unaona hiyo movie ambayo unatazama iko hapo chini, teremka kidogo, tuma ujumbe mfupi nami nitaweza kuisoma hapa tukiendelea na filamu yetu The Three Idiots. Asante maridadi. Nani mmoja yuko pale ambaye angependa kunitumia ujumbe mfupi? Nijuze, nieleze uko wapi, unanitazama kwa wapi, majina ya kwako yenyewe ni nani, alafu kila kitu kitakuwa chonjo, kitakuwa sambamba, kitakuwa maridadi zaidi. Haya, kuna mtu ambaye anaitwa DJ Phoenix, movie iko poa sana, natoka basi Mbale, nataka naitwa Brighton, naomba ugote demu yangu pande za Busia, anaitwa Josh Josh. Hai, ni Joy kutoka Kapiyega. Sema show iko fiti kabisa DJ. Acha basi, jina la kwangu ni Faith na mwaka ni kuwa upande wa Thika, anasema show imeweza. Ni Joel kutoka Nakuru, anasema anataka demu. Anataka demu. Haya, angalia hapo comment section, wako wengi sana. Nyakuwa kamoja. Haya, kuna mtu ambaye anaitwa Kim Moroni, movie iko moto sana. Valentine Ocheng kutoka Kisumu, dada. Anasema kwamba basi around kamdogo kambongo, video iko fleshi. Haya, watu wa bongo nao nimeona. Uganda people, watu wa Congo, Congolese, Rwanda people, nawaona vizuri kabisa pale popote mlipo, watu wa Rwanda nawapenda sana. Watu wa South Sudan, people from South Africa, nimekuwa napokea ujumbe wenyu. People from Saudi Arabia, nimepokea ujumbe kwenye ni Lewis kutoka Vihiga anasema choni moto. Jos kutoka basi Kamuneru, Sheikh Fiti DJ Ashley anasema kwamba ni Biko from Kericho, Sheikh Fiti. Vipi DJ na bamba sana, natazama nikiwa na Lineta Magei. DJ ni Jane kutoka Ngema Siaya, Sheikh Fiti, nasalimia mpenzi wangu CG Prince akiwa basi Nairobi, nampenda sana. Wewe pia kama uko na mpenzi mtazamaji, uweze kumwishia basi kwamba unampenda. Ni movie iko fiti. Ni Aileen kutoka CBD, upande basi CBD wapi? Ungesema basi kama ni upande wa CBD wapi tukupate vizuri kabisa. Hii DJ ni Obujunji kutoka basi ya Tongaren. Show iko fiti, watu ya Tongaren, salimia Yesu wa Tongaren. DJ ni Devi kutoka LD anasema kama show iko fiti, iko bie sana. Hey, DJ ni mashughuli, iko show iko poa sana, movie iko poa kabisa. Ni Caroline kutoka Nakuru anasema show imeweza. DJ ni Dante kutoka basi Kiambiriri ya sinema iko fiti sana. DJ Phoenix movie iko fiti, iko best kabisa, ni mtu ambaye changali. Haya, kuna mtu mwingine ambaye amenitumia ujumbe mfupi, mbona tukose kusoma ujumbe wako akisikia?
Halo halo DJ, TJ pole. Huyu ni Morgan wa UG, nikiwa hapa center. Ya, naomba unichezee movie ikiwezekana ya Toneja na Stantam ya John Stantam ya ikiwezekana tanichezea ingine ya iko na Devman from Kiambu. Yo DJ mko sawa kabisa, show imebamba, nikiwa hapa niwasikiza mdogo mdogo.
Asante sana. Huyu anachomoka upande bila shaka pale wa Uganda. Haya basi ni upande wa Uganda, well represented. Congratulations kwa Kiswahili anaijua vizuri kabisa. Asante sana basi, anasema show imembamba kabisa. Yuko upande wa pili basi anatumia jumbe mfupi, anasema show imeweza maridadi zaidi. Joel kuchomoka upande wa Thika anasema show imeweza kabisa. Anthony kuchomoka upande wa Thika anasema show ni mikali kabisa. Haya, mtu ambaye kwake basi Vitalis kutoka basi upande wa Kilifi anasema show imekali kabisa, anapenda basi movie zetu. Ni Masi kuchomoka upande wa Kilifi. Very clearly tunakuona pale ukisema basi mambo yanakuwa mazuri kabisa kabisa. Wacha tuone jinsi ilivyo kabisa kabisa. Haya basi, nani mwingine na ambaye bila shaka pale anaitwa ile kwake basi Sebastian anasema kwamba show imeweza. Asante tena maridadi zaidi. Sentry kuchomoka upande wa Thika anasema show imeweza. Kuna mtu ambaye anasema basi jina la kwake basi ni Catherine kuchomoka upande wa Thika anasema kwamba show imeweza. Catherine, nimekuona vizuri kabisa. Anachomoka upande wa Thika anasema kwamba show imeweza, ni maridadi zaidi. Haya, kuna mtu mwingine ambaye anaitwa Vivian kuchomoka upande wa Kitui anasema show imeweza, ni Maris DJ show ni kali. Anaitwa jina kwake Lavenda kuchomoka upande basi wa Thika anasema show imeweza. Diana anasema Diana basi ni namba pale anasema kwamba basi jina la kwangu ni Diana, na natazama hapa ni kuwa na mume wangu kwa jina la kwake Hesbon, anakusalimia sana, hata mimi namsalimu sana. Amo kuchomoka upande basi wa Chwele anasema show ni kali. Aya, alafu basi anasema show imeweza zaidi. Mtazamaji, sasa ni baada sasa walikuja basi wakajipata basi wako pale hospitalini.
എഴുന്നേക്ക്.
Maja kaambia nyinyi amkeni, mbona mmelala?
ഈ അവസ്ഥ
Akamwambia ni nini?
ഒരുപാട്
Akaambia nyinyi mbona mmelala hapa?
Amkeni haraka. Kumbe basi walienda wakalala shuleni. Kumbuka basi babake jamaa kwa jina na kwake ukilipenda basi ukipenda basi
സ്റ്റഡി ആയിട്ട്
മതി,
babake kwa jina la kwake basi ukilipenda basi
ടൈമായി.
Santil yuko pale hospitalini. Na sasa hapa manzi wetu ameanza basi kunukiana na huyu basi jamaa yetu kwa kwake basi VJ. Pia VJ amecheki hakika haka ni kamanzi kazuri. Oh yeah.
ഓടായിരുന്നു.
Sasa wameanza kupendana. Mtazamaji, kama hujaweza kusubscribe, make sure umesubscribe kwenye account ya kwangu. Kumbe walisahau inafaa wafanye mtihani. Sasa ndio hao. Pi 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 pi. Wamekuja basi bila shaka pale basi waweza kufanya mtihani. Hoja. Wakakuja kuchukua makaratasi na wamechelewa. Mtihani kwa karibu basi kuweza kuisha.
നാട്ടിലെ മുത്തശ്ശി.
Mwalimu.
മുത്തശ്ശി
Nini? Nani ame nini? Nani amechoresha? Nani? Nani nini? Nani mfanye mtihani? Sasa alishindwa basi atawaambia nini? Sasa masaa yakaenda, mtihani ikaisha. Watu wakacorrect mtihani. Sasa walibaki hawa watatu. Hawa silete makaratasi yao hapa, nitakuchotea. Leteni hapa makaratasi nyinyi. Leteni makaratasi hapa. Mwalimu, bado tujamaliza, tumeanza leta. Nyinyi leteni makaratasi hapa. Sasa mwalimu amekasirika.
നോക്കിയത്
Akasema leteni karatasi hapa. Sasa akaanza kuhesabu akaanza kuweza basi kuweka zile makaratasi pamoja. Amesema hata sanya. Ndio hii mwalimu. Sitaki hiyo. Mwalimu. Sitaki hiyo makaratasi. Kwa nini mujasema mlete makaratasi? Akamwambia wewe unatujua sisi. Wewe unataka kutujua sisi? Akasema mimi siwajui. Mimi naitwa Josephat Kubukubu.
കഴിയും.
Huyo mwingine anaitwa Jacob. Hutujui majina. Sisi tumeweza kusanya hapa pamoja. Sawa sawa. Nyinyi kujeni hapa. Kujeni hapa nyinyi. Waliweza kusanya makaratasi kwa sababu bila shaka pale basi yule mwalimu hawajui.
പേടിച്ച്
Sasa kila mmoja basi baada ya kufanya mtihani alianza kuomba, oh Mungu nisaidie nipite mtihani. Mungu nisaidie bila shaka pale nipate mtihani. Sasa wakati wa mtihani kukuja basi kuweza kuchomoka, kukuja kujiangalia, wanaangalia majina yao yako wapi. Sasa kumbe basi Ventican yeye ni number last. Na mwenye anamfuata ni Santhil. Oh yeah. Wameanguka mtihani. Lakini wakaamua kumtafuta basi Pari ama ukipenda VJ. Wanamtafuta Pari.
ഇല്ലടാ,
Akamwambia mimi sioni Pari.
എന്തോ പോലെയായി
Lakini kuangalia wakamwona Pari ndio yule pale juu nambari 1.
പാസ്സായി.
Sasa walikuja kujiuliza maswali. Sisi tunakaa na huyu VJ, sisi tunakuwa namba last, na VJ yeye anapita mtihani. Oh yeah.
അവന് second rank.
Walikuja kakaa hapa kwa ajili ya mkutano, wakaanza kujiuliza maswali. Sisi tunakuwa basi namba last, VJ ye anakuwa namba 1. Itakuwaje Vavarai? Unaona hapa itakuwaje? Wakaamua kukuja kuangalia VJ ndio huyo number 1. Number 1. Vavarai, hii si urafiki wa Chanda na Petero.
വിഷമിക്കും.
Hii si rafiki na baba basi tulikuwa tunadhani huyu jamaa anatuchezea. Sasa wakakuja basi sasa ndio huyu sasa principal amekasirika na James Bond. James Bond. Sasa imefika wakati wa kupiga picha. Lazima basi principal apige picha na yule mwanafunzi ambaye ni number 1. Na anamchukia jamaa wetu mbaya mbovu. We, shikamo. Shikamo. Lakini anauliza principal, mbona mnaekanga namba last huko nyuma? Si tungechanganyishwa tu pamoja, hata namba last wanakaa na wewe hapa, sisi namba 1 tunakaa huko nyuma. Hii idea ya kukaa ati namba last anakaa mwisho si poa.
First
Kila mtu anaona tu huu ni namba last. Hii si poa.
it's not nice sir.
വേറെ
It's not necessary. Wewe sasa ndio unajifanya unajua kila kitu.
Result.
Lakini nimwambia si poa. Mtu ako huko nyuma na basi bila shaka pale mwingine ako hapa mbele. Mimi sio ni kitu kama ni poa principal. Tubadilishe hii system. Najua wewe unaweza badilisha hii system. Tubadilishe hii system. Nambari last hata wanakaa na wewe hapa. Sisi nambari 1 tunakaa huko nyuma. Kila mtu atakuwa free na hata ataweza kubasi kukupata bidii ya kuweza kukua nambari 1. Kijana, sitaki ujinga, unasikia? Na wa sheria mno, usifikirie nimekaa hapa na wewe nakupenda. Sikupendi kama sukari nguru.
Sir
Wewe sheria inaweza kuuma. Na we, futa. Sawa principal, nimesikia unatema mate. Oh.
അയ്യോ വായനാറ്റം.
Alimcheka sana.
അതല്ല, ഞാൻ
Kamwambia lakini principal, easy idea poa. Easy idea poa. Fikiria.
ഇപ്പൊ ഞാൻ റാങ്ക് മേടിച്ചതുകൊണ്ട്
Fikiria kabisa. Ni suggestion tu, lakini nifikiria hao wengine wamekaa huko nyuma ni watu pia.
List
Alafu ulikuwa unataka aje?
കറങ്ങി
Niambie ulikuwa unataka aje?
കോട്ടയ്ക്ക്
Ama wewe ukae huko akae hapa.
ഇല്ല
Enda utafute mmoja akuje akae hapa. Jamaa yetu akasema sitaki mmoja, nataka wote wakuje wakae hapa. James Ponde, shikamo. James Ponde kamekasirika juu kamekuwa namba 2. Na principal amekasirika juu alikuwa anataka James Ponde akuwe nambari 1. Sawa, hongera sana.
Bet sir, bet.
To bet. Akamwambia James Ponde atakushinda next time. Mnene. Kiteri muungua.
ഇവന്റെ
Sasa sijui nitafanya namna gani sasa watoto watakula aje.
ഒരാൾക്ക്
Wewe, tunapiga picha watu na unakuja kutuambia basi kiteri imeungua. Toka hapa. Toa hii meno inakaa kama ghasia. Toa hapa ujinga. Kisha piga picha.
smile please.
Enda piga picha. Piga picha mara hiyo hiyo. Sasa mpenzi mtazamaji, hiyo yote nimekuwa na kuonyesha bila shaka pale jamaa kwa kwake basi Vatican alikuwa anakumbuka.
ഇരിക്കുന്നുണ്ടല്ലേ?
Sasa ndio kumbe jamaa alinyamba, James Ponde ndio huyu alinyamba kwenye ile dinga. Weshe.
എനിക്കറിയാം.
Sasa jamaa amenyamba kabisa mpenzi mtazamaji. Sasa wamekuja upande wa hapa bila shaka pale kuweza kumtafuta bila shaka jamaa kwa jina la kwake Pari. Jamaa kule kwake VJ.
ഞാൻ പോയി
Inasemekana ako upande wa Shimla. Je, mpenzi mtazamaji, wataweza kumpata basi huyu jamaa kwa jina la kwake wazi VJ upande wa Shimla? Mpenzi mtazamaji, ukitaka kuona kama basi bila shaka pale wataweza kumpata basi jamaa kwa jina kwake basi VJ upande wa Shimla, basi hiyo maybe tuipate kwenye sehemu ya pili.
ഈ പണിക്ക്
In the meantime, sehemu ya kwanza ya kwetu bila shaka pale The Three Idiots.
ചേട്ടാ ചേട്ടാ
Sehemu ya kwanza bila shaka pale ikiwa ni mwisho mwisho. Mpenzi mtazamaji, subscribe kwa sababu sehemu ya pili nitaiweza kuipost kesho. Alionyesha maskani ya kaonde ile, wakaamua kwenda kuweza kumpata VJ, nami nikicheki sehemu ya kwanza mwisho mwisho. Tupatane kwenye sehemu ya pili na itakuwa ni The Three Idiots. Asante maridadi. Make sure umesubscribe.
മറിച്ച് മരുന്ന് നിന്റെ പോക്കറ്റിൽ.
Thank you. ഇതെവിടെ നിന്ന് കിട്ടി? How dare you? That's my pan.
Alright, mtazamaji, ni baada ya kupitia filamu ya Kihindi kabisa, ni kawaida kwamba kesho yake tutakuwa tunawaandalia sehemu ya pili. Kwa hivyo, for those people who wanna watch the second episode, make sure that you subscribe on my YouTube account and turn on your notification so that when I upload it, you get notified that I have uploaded the second part, the second episode of that movie The Leader. O mtazamaji, ningependa basi uweze kusubscribe ndiposa nikiupload sehemu ya pili ya The Leader, kini movie ambayo umeandaliwa naye Thalapathy Vijay, una get notified kwamba nimeupload na kisha unatazama kuwa na familia kwako, una enjoy na kila kitu kinakuwa kizuri. Kwa hivyo finya hiyo kengele, kusubscribe na kufinya hiyo kengele na kila kitu kitakuwa chonjo kabisa. So make sure umefinya hiyo kengele, umesubscribe, tutazama hii picha na ambayo tutaupload pale kesho saa 1 na kila kitu kitakuwa kizuri zaidi. Na wale watu ambao wanataka kunisupport, you can support me using that number that you seeing on your screen. Na wale wote ambao bila shaka pale mtazamaji, unaweza ni DM pia pale WhatsApp for request, na pia pale comment section for request, nitakuwa naweza kuisoma na kila kitu kitakuwa kizuri. I love you all guys, nawapenda sana. Kitu ambacho ningependa kabisa mtazamaji ni kusoma zile ujumbe za watu ambao wamenitumia. Emily kuchomoka upande wa Thika anasema show imeweza kabisa, anapenda movie za kijeshi. Kuna mtu ambaye ananiambia jina la kwangu ni Yvonne, niandalie moja ya Kihindi ya kwake Sahil Khan. Asante sana Salman Khan, I mean. Kwa hivyo basi get ready, subscribe, turn on your notification, ndio ndiposa nitakavyo upload movie ya Salman Khan utaweza kuipata. Kuna watu ambao wamekuwa wanatumia ujumbe mfupi, umesahau my YouTube account. How? Make sure umesubscribe au utasahau juu utaiona pale ikiweza kukutumia notification kwamba nimeupload something new. Aya, kuna mtu mwingine ambaye ananiambia jina kwangu ni Faith, anachomoka upande wa Thika, anasema kwamba show imeweza, anasema kwamba mimi nimependa movie ya Kihindi, asante sana. Mtu ambaye anaitwa ile kwake Yvonne ananiambia kwamba nimefurahia hiyo movie ya Thalapathy Vijay, jina la kwangu ni Oscar, naomba sehemu ya pili. Umeanza kuitisha sehemu ya pili mapema mapema, tutapost kesho. Kuna mtu ambaye anaitwa ile kwake basi Emily anasema kwamba show ya kwangu ni kali na ninatazama niko upande wa Kiambu. Kuna mtu anachomoka upande wa Thika anaitwa jina kwake basi John Kumu anasema kwamba tuandalie sehemu ya pili tafadhali. Asante sana. Your request is my command pale, niweza kuni DM kwa request ambazo mnahitaji zaidi pale comment section. Usisahau ku like na kuweza kushare kama uko na best ya kwako ambaye anapenda filamu za kwangu pale. Kuna mtu mwingine ambaye anaitwa kwake basi Melchizedek anasema show imeweza kabisa. Melchizedek, wherever you're watching me, I thank you for being my fan. I love you all guys, nawapenda sana. So what I'm gonna promise you that I'm gonna provide you with something new, something unique, na bila shaka pale mjaweza kuitazama pale kwenye YouTube account ya kwangu. Make sure umesubscribe, everything's gonna be alright. Wakati ambapo bila shaka pale nitakuwa nawaandalia hizi picha. Tupatane kesho saa 1. Usisahau kuni DM, usisahau kusubscribe, usisahau ku turn on your notification so that when I upload another movie you get notified wa kwanza kabisa na unaipitia na familia kwako pale na kila kitu kinakuwa kizuri zaidi. Love you all. Tuonane kesho saa 1.
I wasn't born a bad person. It was not my desire to spend the rest of my life in prison. I wanted to live the best life, life full of freedom, like all other humans. But you know what? The world is full of endless surprises.
Dom, you're a liar, a traitor, and a cheat. For God's sake, can you tell me who Gloria is?
How many times do I have to keep on telling you? Gloria is my workmate, my colleague to be precise. What else do you want me to explain?
Oh my goodness, Dom. When you ever learn to say the truth? The other day it was Stacy and you told me the same excuse. I'm thinking of doing something crazy right now.
Cindy, babe, you're not the lady I once knew. What changed? You complain about things that don't concern you. Why don't you just maintain your lane? After all, you and I know the truth about the scenario that happened.
That's your bad, Dom. Must you always remind me of the past? Why do you want to torment me?
Babe, babe, babe,
3 years of past, but you're still sticking to the same script over and over again. I'm tired. I'm tired. I need space.
babe, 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 I'm sorry. I never meant to hurt you. I never wanted to instill pain on a healing wound. We all know the memories of that day are still fresh on my mind. The truth is,
You still have a right?
I'm very confused right now. We all know I had to make the hardest decision of my life. I betrayed the person who loved me the most. Lust and thirst over women made me lose her. You can't replace her. I miss her.
This is the path we chose, you and I. But now you're blaming it on me.
Come down. I never wanted to hurt you. I'm really sorry. Wipe your tears. Wipe your tears. You know, I love you.
I'm sorry, Dom. But I have to do this.
Is that all? Quite unfortunate. Now tell me what you did to your friend Beth.
Beth was my friend, my best friend. She was like a sister to me. We shared a lot together. She was blessed. She had everything she ever prayed for. We enjoyed and cherished our friendship until that fateful day when she introduced me to her new boyfriend.
But babes, acha nikwambie, kwa hii life usikubali kuteseka. Use what you have to get what you don't have.
Make me understand. It seems kuna mambo inaenda sawa mahali.
Hey, na kwa nini network yako iko chini aje? Ah, si kwa hii life God gave us all different gifts. Venye unatumia yako ndio ina determine kama uta succeed or fail.
It's your nature to confuse the confused.
Okay, I'm just talking about Dom. Yani I mean, God gave me a complete man, very handsome and damn rich. Imagine he gives me everything I ask for. And in return, see, it's my duty to shower him with love. Yani mapenzi din din din.
Hey, so ungesema hivyo kitambo. Hey, but they have been talking about this Dom.
Mm-hmm.
Na sijai meet.
Ah,
I need to see this guy driving my babe crazy.
no. Ndo mchukue. Anyway, I'm just kidding. On that note, since nikishevi kwake ndo mjue.
Okay, let's go.
Okay.
I wanted to meet Dom, not because I wanted him as a friend, but because of the praises showered upon him.
Oh!
Baby.
Hey, sasa.
Poa sana.
Hey, I didn't expect you. You didn't tell me you're coming. Plus naona ni kama uko na visitor.
Sorry. Yeah, imagine it was just an impromptu visit. Nimepatana na beshte yangu shopping center. Nikaona nimlete at least akujue.
Lakini next time niambie hata mapema, angalau tuko hata na surprise visit. Ona sasa hii umepata nikitoka.
Oh, sorry, babe.
Huh?
Next time, I'll inform you earlier. Anyway, meet my best friend Cindy, the one I've been telling you about.
Oh, no problem.
Cindy, meet the love of my life, Dom, the epicenter of my happiness.
Hey. Hi Cindy.
Hi.
My name is Dom. Beth amekuwa akiniambia story mingi sana kukuhusu.
Pleasures of mine. If amekuwa amekwambia vitu positive.
Ah, ni negative.
Anyways, ladies, acheni. So mi nimepata nikitoka, wacheni niende kwanza, then I'll be back within the next 2 hours.
Okay.
So hope nitawapata kabla mtoke. Si ni sawa?
Ni sawa, baby.
Aya, sawa sawa.
Okay, bye. Hi, sawa.
Sawa.
Bye bye. Safe journey. Tutapata tu hapa. Wendi na gari?
Ah, wacha leo ikae hapo.
Okay, it's okay.
When I first set my eyes on Dom, one thing was very clear. I wanted him for myself. I mean, he was handsome, heavily built. He was meant to be mine.
Nini hiyo sasa?
Lazima tuimbie baby girl happy birthday bana.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Beta. Happy birthday to you. How old are you now?
Okay, listen guys.
Kata keki sio ugali. Kata keki sio ugali. Kata keki. Kata keki. Kata keki sio ugali. Kata keki sio ugali. Kata keki sio ugali. Kata keki. Kata keki. Kata keki sio ugali.
Listen, listen, listen guys, listen. Listen. Babe, you know, today is a very special day for you, and I'd like you to make a wish.
Yes. Okay, thank you guys. But my greatest wish today is to spend the rest of my life with you, Dom. You've played a big role ever since I met you. You've shown me that I cannot make it alone. You've given me a shoulder to lean on. And if you ever ask me whether I'll be your wife, my answer would be yes. Aww. You're special, babe. I love you.
I love you too. I promise to love you till the do us part. Come here.
Oh.
Guys, let the party continue.
Woo! Hey.
Hold on a minute. I have a very special gift for her. Let me go get it and continue.
Thank you, babe.
Go get my baby. He's taking too long to get my gift. Maybe he's stuck under the bed trying to get my limo. See you soon. Baby. What? What am I seeing? Is this the gift that you promised to bring me?
Babe, I can explain.
What? I can't believe my eyes.
Babe, it's not what you think.
Just shut up.
It's not what you think.
And for you, Cindy, I trusted you. You betrayed me. You are my best friend. You know what? I'll never forgive both of you for this.
Babe, listen. Babe.
Beth never saw this coming. She was blindly in love. I watched her cry. Guilt almost consumed me, but all I wanted was Dom to be mine and not ours. I also wanted to be loved, to be cherished, and to be taken care of. I wanted a man by my side, and that man was Dom.
On.
Beth taught me to use what I have to get what I don't have. And that's what I did. I used my beauty and body to snatch her man. I regret it because she was my best friend, but I'm not sorry for what I did.
And where is Beth?
After the incident, I had someone to make her disappear. Seeing her suffer could remind me of the animal I am. Since then, I've never set my eyes on her again.
Another count of kidnap, assault, and suspected murder.
But I didn't kill her. I ordered the man not to do so.
Who knows? After all, you are capable of anything.
But not to my best friend.
If she was your best friend, you could not have turned to her fiancé and subjected her to emotional torture and depression. By now, she'll be enjoying her marriage. But you took all that from her. Very insensitive and uncalled for. Now, your hands are stained with innocent blood. You murdered Dom in cold blood because of guilt. Now see where it has landed you.
I'm ready for anything. I'm ready to face the wrath of law.
You know, you killed your freedom.
For God's sake, stop torturing me with your words. Whether it's murder or life imprisonment, I'm ready. I don't deserve a second chance. Karma is a bitch. Karma is a bitch. Karma is a bitch. Karma is a bitch. I don't deserve a second chance.
That's how I ended up in this filthy place. 30 years behind bars to pay for all the crimes I've committed. But one thing still torments me. Where is Beth? Is she alive? Does she know that I killed the love of her life and that I'm behind bars? With time, I have come to learn that my life was being controlled with greed. I'm sorry, Beth. I'm so sorry. I'm sorry, sorry.